Kabisa. Mimi ni miongoni mwa watu ambao mdogo wangu anakumbuka yuko hapa kwenye kambi. Usiku tulikuwa tukilala nyumbani, nina zile audio za baba zile anatuma kwenye WhatsApp, nyingine zile una download. Ilikuwa nafungulia sabufa iko pale ndani. Mafundisho yale yanajirudia, nasikiliza, naota somo linaendelea, naamka nakuta somo linaendelea mpaka inafika asubuhi. Bwana asifiwe sana. Alafu tena ni hivyo ilikuwa kila siku. Yaani kila muda ukiingia pale ndani ni mafundisho haya yanaendelea, yanaendelea, yanaendelea. Kwa hiyo nilifanya vile kwa kipindi cha mwezi kama mzima, nikiwa natembea kwenye maombi ya kufunga masaa 12. Wakati huo nilikuwa Mwanza. Nilikuwa nasikiliza tu, yani chochote nasikiliza tu. Nasikiliza tu. Na kadri nilivyokuwa nazidi kubadilika yanatokea ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Lakini kidogo mimi binafsi naweza nikasema nimeanza kuona mabadiliko yanatokea ndani yangu, kwa sababu lile neno nimeanza kuona linabadilisha mtazamo wangu na linabadilisha namna yangu ya kufikiri na kutamka vitu. Amen. Na mimi sikuwahi kujua pia mimi ni mchungaji kabisa. Kabisa. Sikuwahi kuweza kufundisha. Yaani ile kufundisha ukae watu wakusikiliza unafundisha, sikuwahi kuweza hilo jambo. Ila kwenda kule mtaani, unajua kwenda mtaani ni kazi rahisi tu. Ongea ongea sana kuhusu moto moto. Sasa watu walioko hapa huwezi kuongea nao kuhusu moto moto sana. Nimeshachukua andiko langu moja la kuzimu jinsi ilivyo. Kwa hiyo ni na ile ya mtaani kwamba ukitoka unaweza ukaenda hapa ukaongea kitu kile kile ukaenda soko lile, lakini ukishakuwa kanisani huwezi kurudia kitu kile kile kila siku. Kwa hiyo nilikuwa naongea tu mambo ya moto moto na nini, lakini baba alinisaidia sana. Wakati ameniita Dodoma aliniambia, unajua Mungu amekuita kuwa na hilo swali linifanya nikaogopa sana. Na kupitia yeye akanisaidia nikajua. Na moja ya kitu ni kuhimiza mtu yote uliyoko hapa, kama Mungu akikupa baba, huwa Mungu anaweka maelekezo ndani ya huyo mtu ya jinsi unavyotakiwa kuwa. Utakumbuka kabla Yesu hajazaliwa, Mariamu alikuwa na taarifa zote za mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unavyoniona ni vile ambavyo baba ananitengeneza. Bwana asifiwe sana. Baba nashukuru sana. Nashukuru sana baba. Aya, funika macho yako nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya nafasi nyingine tena ambayo umetupa ya kujifunza na kukaa chini ya neno lako. Na umesema umetuweka katika neno la neema yako. Ninaamini Bwana, huu ni muda wa kuanza kufanya kazi kupitia neema iliyo kwenye neno lako. Ninaamini kuna mtu unabadilisha maisha yake kupitia neno lako. Kuna mtu unamuonyesha maajabu ambaye anatakiwa kutokea kwenye maisha yake kupitia neno lako. Lakini pia kuna mtu Bwana Yesu unaenda kumuinua kabisa. Kuna mwingine unamponya kupitia neno lako katika jina la Yesu. Vyote ambavyo neno lako linaweza kufanya vianze kufanyika sasa hivi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mimi ninaongea kwa habari ya neema ya Mungu itajirishayo. Na baba kama alivyotangulia kusema, ili somo baba amenipa. Kwa hiyo ukisikia chochote ambacho nakiongea ni kile ambacho baba amenipa. Bwana asifiwe sana. Mungu ni Mungu ambaye ana mpango wa kutajirisha watu wake. Na ukirudi kwenye Agano la Kale, njia ambayo Mungu alikuwa anaitumia kutajirisha watu ilikuwa ni njia ya agano. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 anasema, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili apate kuliimarisha agano lake aliloagana na baba zako. Maana nyingine ni kwamba Mungu alikuwa anatembea na watu kwa njia ya agano. Na kwenye agano la Mungu wakati huo kulikuwa kuna uponyaji. Kwa mfano anasema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 26 ya kwamba mkizishika sheria zile ambazo Mungu amewapa, mkatembea katika amri zake, Mungu anasema sitatia magonjwa niliyotia kwa Wamisri juu yenu, kwa sababu mimi ni Bwana Mungu nikuponyaye. Manake ugavi wa kiungu au afya ya kiungu au ulinzi wa kiungu au chochote kilichokuwa kinatoka kwa Mungu kilikuwa kinakuja kwa njia ya agano, kwa sababu kuna agano ambalo Mungu alikuwa ameweka na mtumishi wake Ibrahim. Na utaona hata Daudi anaongea kwenye Zaburi, anasema Mungu anasema kwenye Zaburi ya 50 mstari wa 5 anasema nikusanyie watu wale ambao nimefanya nao agano. Kwa nini? Kwa dhabihu. Ibrahim alitoa dhabihu, Mungu akaingia naye agano. Na hilo agano lilikuwa linamlazimisha Mungu. Mungu akiona matajiri ni wachache, ujue agano lake ni dhaifu. Ndio maana inabidi awawezeshe watu wengi kama ambavyo leo umekuja kuwezeshwa hapa, ili agano la Mungu liwe imara. Amen. Lakini sio hivyo tu, ukija kwenye agano jipya sasa, kwa sababu sisi hatukuwa watu wa hilo agano.
Maana nyingine ni kwamba ilikuwa ni ngumu sana Mungu kutajirisha watu ambao ni wapagani, watu ambao hawapo kwenye ile jamii ya Israeli. Maana nyingine sasa Yesu alipokuja, Mungu akainua njia ya pili ya kutajirisha watu, ambayo hiyo njia inaitwa neema. Hebu sema neema ya Mungu. Kwa sauti tena, neema ya Mungu. Na neema ya Mungu ilichokifanya, jambo la kwanza inasema hii neema imekuja kufanya watu wawe matajiri. Kitabu cha Warumi sura ya 10 weka mstari wa 12. Mimi nitasoma mstari wa 9 na wa 10. Anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, maana yake mtu yoyote ambaye alikuwa sio wa ukoo wa Ibrahim akimkiri Yesu kwa kinywa chake, akamwamini moyoni mwake, huyo mtu anafanyeje? Anaokoka. Ukienda mstari wa 12, huyo mtu aliyeokoka sasa, ambaye ni wewe unayenisikiliza, anasema kwa maana hakuna tofauti tena. Maana unapompokea Yesu tofauti inaondolewa ili uweze kuingia kwenye unufaike na agano la utajiri ambalo Mungu aliweka na Ibrahim. Anasema hakuna tofauti kati ya Myahudi, maana yake wale ambao walikuwa ni watoto wa agano, na Myunani. Maana yeye anasema maana yeye yule ni Bwana wa nani sasa hivi? Wa wote. Kwa sababu gani Bwana wa wote? Kwa sababu tumeshamkiri Yesu kuwa ni Bwana. Maana yake tumeukubali Bwana wa Yesu kwenye maisha yetu. Kwa sababu hiyo ni Bwana wa nani? Wa wote. Alafu pia anasema mwenye utajiri kwa nani tena? Sio kwa Ibrahim, kwa wote. Maana yake Mungu ana utajiri kwa ajili yako. Mungu ana utajiri kwa ajili yako. Na utajiri huu hautegemeani na familia uliozaliwa. Utajiri huu hautegemeani na familia ya kimwili uliozaliwa, unategemeana na familia ya Mungu ambayo umezaliwa. Na umezaliwa kwa njia gani? Kwa njia ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kuingia kwenye familia ya Mungu lazima uzaliwe kwa njia ya wokovu. Lakini ukuaji sasa kwenye familia ya Mungu ni masuala ya maarifa. Kadri unavyozidi kujua vitu ndivyo unavyozidi kukua. Maana anasema myatamani maziwa yale ya akili ili mpate kukulia wokovu. Maana yake kasi ya mtu ya ukuaji inaamuliwa na kile anachokijua. Kadri unavyozidi kujifunza, kuingia kwenye wokovu ni sawa na mtoto aliyezaliwa. Lakini ukuaji hautokei kwa sababu umezaliwa. Ukuaji unatokea kwa sababu kuna effort. Yaani hata mtoto ili akue, mama anaweza kawa na maziwa lakini lazima naye afanye effort ya kunyonya na kufyonza maziwa kutoka kwa mama yake aingie ndani yake. Ndivyo ambavyo unatakiwa kuwa na bidii ili uweze kukua kwenye mambo ya Mungu. Amen. Sasa Yesu, ngoja nikusomea andiko lingine, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 32. Anasema Mungu alikuwa ameandaa utajiri kwa ajili ya taifa fulani peke yake. Anasema nawe utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa nani? Watakaopewa nani? Sisi hatukuwa katika Israeli, maana yake Israeli walikuwa, Mungu alikuwa anawapa utajiri. Sasa kwa sababu umempokea Yesu, Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29 anasema kwa sababu sisi ni Wakristo, kwa sababu hiyo tu wazao wa Ibrahim. Wagalatia 3:29. Kwa sababu anasema na kama ninyi ni Wakristo basi mmekuwa wazao wa nani? Na kwa sababu umekuwa mzao wa Ibrahimu umekuwa mrithi sawa sawa na nini? Ahadi. Maana yake sasa hivi unatembea kama ambavyo Yakobo au Isaka alikuwa anatembea kifua mbele kwenye agano la utajiri, wewe na wewe pia unatembea kwenye hilo hilo agano katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikuonyeshe Yesu. Sasa sisi tumeletewa neema ya utajiri na nani? Na Yesu. Andiko langu la kuanzia ni kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 ule mstari wa 9. Anasema maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyokuwa nini? Alivyokuwa nini? Unajua kwa nini Yesu alikuwa maskini? Alikuwa maskini kwa sababu ukiendelea baadaye anasema alikuwa maskini kwa ajili ya nani? Sio kwa ajili ya neema. Maana yake hii neema kwa sababu alikuletea wewe, akakupa wewe, yeye akuitumia ile neema kutajirika. Maana yake Mungu akimwangalia anamuona kama nani? Maskini. Lakini ukweli kwamba Yesu hakuwa maskini. Yesu alikuwa analipa kodi ya kwake na ya wanafunzi wake. Huyo mtu ni maskini? Sio maskini. Yesu alikuwa na matokeo kwenye huduma. Kwa miaka mitatu amefanya huduma kwa mwendelezo na ilikuwa inakuwa kila siku. Matawi yanazidi kuongezeka. Aliingia kwenye nchi ya Wagerasi akamponya jamaa mmoja akamweka kuwa msimamizi wa miji 10. Maana huduma ilikuwa inaendelea kama kawaida. Hakuwahi kufunga kwa sababu ya ameishiwa fedha. Huyu mtu hakuwa maskini. Lakini pia Yesu alikuwa anahudumia wanafunzi wote 12 ahakikishe wamekula. Alikuwa akiitisha mkutano, gharama za kulisha watu kwenye huo mkutano ni za kwake. Huyu mtu alikuwa maskini? Nataka uniambie huyu mtu alikuwa maskini? Sio maskini. Yesu pia jambo lingine ambalo nataka kuambia, Yesu pia alikuwa na kamati ya maandalizi, yani ana kamati yake ya maandalizi ya sehemu ambapo atakuwa anafanyia ibada zake. Utakumbuka kwenye Mathayo anawatuma watu wakamwandalia ukumbi watakapofanyia Pasaka.
Yaani sherehe au matukio ya Yesu alikuwa anayafanya kwenye ukumbi. Huyu mtu sio maskini. Yesu alikuwa anamweka hazina. Huwezi ukawa unamweka hazina kama huna hazina ya kuweka. Maana nyingine kwamba huyu mtu sio nini. Lakini utajiri wa Yesu umesababishwa na nini? Jambo la kwanza, ulisababishwa na kanuni. Alikuwa anafuata kanuni. Mkono wa mwenye bidii unatawala. Lakini mtu yote ambaye, Biblia inasema kwenye Mithali 10 mstari wa 4, niwekee Mithali 10 mstari wa 4 haraka haraka. Yesu alikuwa tajiri kwa sababu, sio kwa sababu ya neema. Alikuwa tajiri, Biblia inasema ingawa alikuwa nini? Tajiri. Lakini huku tumeambiwa juu Yesu alikuwa nini? Jinsi alivyokuwa nini? Maskini. Alikuwa maskini kwa sababu hakuitumia neema. Ila alikuwa tajiri kwa sababu alitumia kanuni. Mithali 10 mstari wa 4. Anasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu atakuwa nini? Maskini. Bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Yesu alikuwa ni mtu wa bidii. Wakati mwingine halali, wakati watu wanalala. Anachukua wanafunzi wametoka kwenye huduma wamechoka, wanafika muda wa kulala, yeye anaingia kuomba. Asubuhi na mapema ameshaamka, ameshaenda tena kuomba kabla hata wanafunzi hawajaamka. Maana alikuwa ni mtu mwenye bidii. Alikuwa, bila sema alikuwa anazunguka huku na huko akitenda kazi njema. Anaenda vijijini, anaenda mjini, wakati huo hana hata usafiri. Mpaka baadaye amepata punda ndo anaingia naye Yerusalemu. Usafiri wake wa kwanza ni punda. Usiwe na kisingizio chochote cha kutokwenda kule ambapo Mungu amekutuma kwa sababu hujapata usafiri. Usafiri wa kwanza ni miguu yako. Yaani unaona Mungu amekupa miguu, huo ni usafiri wa kwanza ambao unatakiwa utumie kuendea kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili ambalo lilifanya Yesu kwenye kanuni, Yesu alikuwa anajua ya kwamba ukiwapa watu vitu watakupa. Kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 34 anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kwa kipimo cha kujaa, cha kusukwasukwa hata kufanyeje? Kumwagika. Maana Yesu alikuwa anajua utajiri pia wa kwake ulikuja kwa kuwekeza kwenye maisha ya watu. Na alipozidi kuwekeza ikatokea Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3, alipozidi kutoa pepo kwa watu, wakatokea wanawake kadha wa kadha wakawa wanamtumikia. Kwa nini? Kwa mali zao. Mstari wa 3 anasema na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia. Kwa nini? Wanamhudumia kwa sababu gani? Kanuni juu imetangulia, alitoa pepo. Lakini pia Yesu, kanuni nyingine ambayo ilikuwa inamsaidia, alijenga thamani, alijua sana. Ulikuwa umwambie kitu, Yesu alijua sana, maana yake alikuwa anajinoa kwa maombi. Ukimwona Yesu anaenda kuomba, anajenga thamani. Na thamani yako kadri inavyozidi kukua, itazidi kuvuta watu kwenye maisha yako. Maana nyingine kwamba ukiamua kuwa mtu wa thamani, ukaamua, bila sema kipawa kinapogeuka huwa kinamfanyeje mtu? Kinamtajirisha. Maana yake namna ya kugeuza kipawa ni kukiongezea thamani. Anaposema kugeuza ni kufanya kitu kitoke chini, kutoka kule ambapo hakuwa na thamani, unaendelea kukiongezea thamani. Kadri unazidi kuongezea thamani, kipawa chako mbele za watu kinazidi kugeuka. Na kwa sababu hiyo watu watavutwa kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Twende kwenye neema ya Mungu itajirishayo. Neema ni nini sasa? Kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, neema ni roho. Ni aina fulani ya roho ya Mungu ambayo Mungu ameiachilia. Kitabu cha Zekaria sura ya 12 mstari wa 10, Biblia inasema Mungu atawamwagia watu wa nyumba ya Yerusalemu, atawamwagia roho ya neema na kuomba. Maana yake neema ni roho, ni kitu ambacho kikimvaa mtu. Ndio Ezekiel anakuambia aliposema nami roho ikafanyeje? Ikaniingia. Baada ya kuniingia ikafanyeje? Ikanisimamisha. Kuna tofauti ya kusikia fundisho la neema na kupokea roho ya neema. Ukisikia fundisho la neema litakupa kujua, lakini empowerment inatoka kwenye roho ya neema. Roho ndo inayokuwezesha kutenda. Mungu alipopuliza pumzi ndani ya mwanadamu, yule mwanadamu akawa nini? Nafsi hai. Maana yake uhai unaletwa na roho. Hupeleka roho yake, asema hupeleka roho yake nao wanaumbwa. Maana yake wanafanywa. Ni hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 104 mstari wa 34. Upeleka roho yake alafu wanafanywa, wanaumbwa. Na Mungu anapelekaje roho yake? Roho inakaa kwenye neno. Yesu anasema maneno haya ninayowaambia ni nini? Ni roho. Na roho ndio inayotia nini? Uzima. Na kwa nini inatia uzima? Kwa sababu alikuwa anaongea nao habari za kuula mwili wake ili wapate uzima, habari za kuinywa. Kwa hiyo ukisikia mafundisho kama haya ya utajiri, kuna roho ya utajiri ipo nyuma ya mafundisho ambayo inataka kumuingia mtu ianze kumuendesha, ambayo inataka imuingie mtu ianze kumfanikisha. Haya, ameweka Ezekiel. Anasema naye aliposema nami, maana unapolisikia roho Jitahidi mara zote unaposikia sauti tu isikuingie, roho pia ikuingie. Roho ikaniingia. Baada ya roho kuingia ikanifanyaje? Ikanisimamisha. Utakumbuka hata Samueli anamwambia Sauli ya kwamba utaenda mambo haya na haya na haya yatakutokea. Kuna watu watakutana nao watakupa vitu. Lakini mambo haya hayatatokea kabla roho haijaja kwanza juu yako, alafu ukageuzwa kuwa mtu mwingine. Maana kilichomgeuza Sauli sio unabii aliyopokea, ni roho ambayo ilimuingia ndani. Na kuombea hiyo roho ikuingie katika jina la Yesu. Nasema tena, nakuombea roho ikuingie katika jina la Yesu. Aya 104:30 Zaburi. Weka Zaburi ya 104 mstari wa 30. Zaburi ya 104 mstari wa 30. Weka tafsiri zote mbili, Kiingereza. Aya, anasema waipeleka roho yako. Baada ya kupeleka kinachotokea ni nini? Uumbaji unaanza. Kumbuka hata kwenye Mwanzo, kabla Mungu hajaanza kuumba, roho alikuwa amekaa pale kwanza. Roho alitangulia kwanza. Kwa sababu mahali popote unapomuona Roho Mtakatifu, ujue uumbaji umeanza. Na kabla Mungu hajalituma neno, huwa roho anatangulia kwanza. Unajua radi kinachotanguliaga kwanza ni nini? Mwanga. Ule mwanga ni roho sasa. Alafu baadaye ukisikia sauti kama hii, imeisha habari, ilishakuwa. Waipeleka roho yako anaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Nawe waufanya upya uchumi wangu, nawe waufanya upya utumishi wangu, nawe waufanya upya. Weka chochote unachotaka kuweka. As long as the Holy Spirit is there, bado uumbaji unaendelea. Tupe ya Kiingereza. Anasema thou sendest forth thy spirit, they created, and thou renewest the face. Kazi mbili Roho Mtakatifu anafanya hapa. Jambo la kwanza ni kuumba, ni kitu kipya ambacho hakikuwepo. Lakini kazi ya pili, kile kilichokuwepo ambacho kilikuwa kimeanza kuwa kuukuu, kimeanza kuchakaa, ana renew. Anafanya upya. Haya, tuendelee. Andiko lingine ongezea, utaenda kusoma ukiwa nyumbani. Waebrania sura ya 10 mstari wa 29. Biblia inasema kuna watu wanamfanyia jeuri roho wa neema. Maana neema ni roho, ni spirit. Jambo la pili, neema ni mtu. Huyo mtu anaitwa Yesu. Neema ni mtu na huyo mtu anaitwa Yesu. Sasa hapa nisikilize kwa makini. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 anasema naye neno alikuja kwetu, akakaa kwetu, nasi tukauona. Anasema naye neno alifanyika mwili. Baada ya kufanyika mwili akaja kwetu, akafanyeje? Akakaa nasi, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa nani? Kwa Mungu. Amejaa nini? Neema. Na nini? Ukisikia amejaa neema, sio ana neema, amejaa neema. Maana yake zipo nyingi la hiyo neema. Na kwa nini Yesu hakuzitumia? Yesu alikuwa ni kama bahasha inayokuletea hizo neema. Jana mtumishi wa Mungu Brother Raphael Banzi akasema ukiwa bomba la Mungu, maji yakiwa yanapita kwako, maji yatakuwa na wewe unaloa. Sasa Yesu kwa sababu alikuwa ni karia wa hiyo grace, ameileta kwa watu ili awape. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Usiweke tu uwezo, weka neema. Wote waliompokea aliwapa nini? Neema. Maana yake ukimpokea Yesu, kwa sababu alikuwa tu amebeba hiyo neema, ilikuwa inabidi lazima awe tajiri. Lazima awe tajiri. Haleluya. Bwana asifiwe. Na huyu mtu Biblia inasema na neema na kweli zilikuja kwa mkono wa, maana yake kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu alikuletea neema. Na kwa sababu hiyo hutaki kuwa maskini, mtu wa Mungu hutaki kuwa maskini. Mungu akikupa maono, jambo la pili unachohitaji ni grace. Mungu akikupa wito, jambo la pili unachohitaji ni neema. Mungu alimpa Nuhu mambo mawili: ramani ya jinsi safina inavyotakiwa kuwa, na jambo la pili neema. Na kwa sababu neema nimekuambia ni mtu ana uwezo wa kufundisha. Biblia inasema neema ya Mungu ya kuokoa wanadamu wote imefanyeje? Imefunuliwa. Nayo baada ya kufunuliwa inafanyeje? Yatufundisha. Maana huwezi ukafundisha, jiwe haliwezi likamfundisha mtu. Maana neema ni mtu anayeweza kufanyeje? Kufundisha. Nuhu aliwezaje kujua, aliwezaje kukumbuka vile vipimo? Mungu, wakati Mungu anaongea na Nuhu inaweza kuwa na daftari, lakini kwa sababu ile roho, ile neema ni roho imeshamuingia, inavuta zile taarifa. Uliambiwa uchukue misumari. Na hiyo neema ilimtosha kuhakikisha Nuhu anapata vifaa vyote. Hiyo neema ndio iliyovuta wanyama. Nuhu inaweza kuwa kuhangaika kwenda kuita mnyama mmoja mmoja. Walikuja wenyewe kwa sababu gani? The grace is there. Na huyo mtu ameamua kuyaamini hilo wazo la Mungu kama alivyosema mtumishi wa Mungu Apostle.
Haleluya. Jambo la tatu, neema ni zawadi. Ni zawadi, sio thawabu. Ninaposema zawadi, kwa anayepokea anapokea kwa sababu ni bure. Kwake anapokea bure. Yaani hajagharamika chochote. Lakini kwa anayetoa anagharamika. Ili neema ikujie ilibidi Mungu agharamike kumtoa mwanawe wa nini? Wa pekee. Maana yake haya, niwekee Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Anasema sisi tumeokolewa kwa neema. Huyo neema huyo ni Yesu alikuja nayo. Maana yake tumeokolewa kwa Yesu. Anasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya nini? Imani, ambayo haikutokana na nafsi zetu. Maana yake haikutokana na kazi. Ukisikia neema sio thawabu, kwamba ukisema hiyo haikutokana na nafsi zetu, maana yake ni umefanya kitu umestahili kupokea. Hakuna mtu ambaye umestahili kupokea neema hapa. Ila tu Mungu amekustahilisha. Mungu ameamua tu akupe. Kwa hiyo neema, ukiwa na neema ni zawadi. Na ukishajua ni zawadi, hautakuwa na haja ya kujisifu kwenye lolote unalolifanya. Kwenye utajiri wako hautakuwa na namna ya kujisifu. Na nikwambia pale juu, neema ni mtu, na huyo mtu anafundisha. Kama anavyofundisha neema ya wokovu inafundisha watu kukataa ubaya, neema ya utajiri itakuwa inafundisha watu kukataa nini? Kukataa nini? Kukataa nini? Na hiyo neema Mungu amekupa kama zawadi ili ukifanikiwa, kwa sababu kwenye Agano la Kale kilichokuwa kinawasumbua watu ni ile kumkumbuka. Mungu aliweka hivi, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Lakini hakukuwa na kitu kinachowakumbusha kwa haraka. Sasa hivi Mungu anakukumbusha kwa njia ya neema. Hujafika hapo kwa nguvu zako. Hujafika hapo kwa uwezo wako. Paulo anasema nimefanya kazi kupita wote, lakini kwa sababu gani? Kuna neema ya Mungu ilikuwa juu yangu. Sasa hivi Mungu ameona iwe simple. Neema ikukumbushe. Neema ikufundishe. Na kama sio wewe peke yako. Jambo la nne, neema ni nini? Neema ni nguvu ya Mungu inayotuwezesha kutembea katika viwango vya kiungu ambavyo kibinadamu haiwezekani kabisa. Ni nguvu ya Mungu, is the power of God. Ni empowerment kutoka kwa Mungu. Ni uwezesho wa kiungu ambao mtu anapewa, ambao na ukipewa huu uwezesho unaanza kutembea katika viwango ambavyo kibinadamu ilikuwa haiwezekani. Kibinadamu haiwezekani kuishi maisha matakatifu. Lakini ukiipokea neema, that grace is the power of God. Hiyo neema inaanza kusaidia uanze kuishi katika haki, utauwa na kiasi. Mungu akamfuata Mariamu akamwambia, Mariamu, unajua nini? Utazaa mtoto wa kiume na huyu mtoto jina lake ataitwa fulani fulani, lakini ili uzae unahitaji neema. Kwa hiyo umepata neema. Na hiyo neema ikafanya nguvu za aliye juu zikamfunika na Roho wa Mungu akaja juu yake. Wakati mwingine kinachovutia nguvu za Mungu kwenye maisha yako sio mifungo. Grace. Haya, twende aina mbalimbali za neema nizitaje kwa haraka haraka. Aina ya kwanza ya neema, zipo nyingi. Yesu alikuja amejaa zote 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 zote. Na nitakueleza baadaye neema inawezaje kufanya kazi kwenye maisha ya mtu. Aina ya kwanza ya neema ni neema ya Mungu iokoayo. Neema ya Mungu iokoayo. Na hii ndio msingi wa zile neema nyingine zote kufanya kazi. Neema ya Mungu iokoayo. Kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12 anasema maana neema ya Mungu yaokoayo wanadamu wote imefanyeje? Imefunuliwa. Nilikwambia Yesu, neno alifanyika mwili. Kule kufanyika mwili ndo neema ilikuwa inafunuliwa ili tuweze kuiona. Halo? Ili tuweze kufanyeje? Kuiona. Na kwa sababu kwa Mungu huwezi ukapokea kitu ambacho hujakiona. Huwezi ukapokea kitu. Mungu anamwambia Ibrahimu, angalia pale unapoona ndo nitapokupa. Unapokea ulichokiona. Hata ili upokee wokovu, Yesu anasema yeye atainuliwa kama nyoka wa saba, kama Musa alivyomuinua. Maana yake anayeangalia sio anayejua kwamba nyoka, anayeangalia. Na moja ya kitu kinafungua macho ya mtu ni maarifa. Maarifa ni neno la Mungu. Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bwana asifiwe sana. Hii neema inahusika na kwa ajili ya kuwaokoa watu. Utagundua kwamba hata kinachomuokoa mwenye dhambi sio mahubiri yako na mafundisho yako mazuri, bali ni lile neno la neema linalotoka kwenye kinywa chako. Hilo ndio mwenye dhambi ukiongea naye injili isiyo na neema ni kama unamlaumu. Atajisikia tu vibaya, lakini nguvu ya kubadilika haipo. Hiyo nguvu ya kubadilika inaletwa na nini? Grace, neema.
Unapomweleza mtu hivi kuhusu utajiri ambaye ni maskini, ataona unamlalamikia, unamkosoa. Without grace unamdharau. Ah, haleluya. Neema ya pili ni neema ya kutuokoa, neema ya Mungu inayotuokoa na mabaya. Neema ya Mungu inayotuokoa na mabaya. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8 anasema kwenye Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8 ya kwamba neema ya Mungu, anasema Nuhu akapata neema kwenye kile kizazi chake. Nuhu akapata neema machoni pa nani? Pa Bwana. Na kwa sababu hiyo Nuhu alipopata neema, Mungu akampa wazo. Unajua wakati mwingine kujua una neema, angalia mawazo pia anayokujia. Nuhu alipopata neema, kilichofuata baada hapo ni wazo la kutengeneza safina. Mtu mwingine neema ikija kwenye maisha yako inakupa hekima, inakupa busara. Bila sema mwenye busara huyaona mabaya yakiwa mbali akafanyeje? Sasa hii neema itakupa hekima au akili ya namna ya kufanya kwenye kila majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja. Aya, Nuhu hii neema ikampa hekima ya kutengeneza safina. Na kwenye kizazi chake ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Na ni jambo ambalo hata sasa hivi, unajua sasa hivi ukiambiwa utengeneze safina kama ile ya Nuhu unaweza ukashindwa. Utashindwa kwa nini? Sio kwa sababu hauna maelezo ambayo Nuhu alipewa na Mungu yaliyoko pale kwenye Mwanzo, ni kwa sababu hauna grace. Kuna wanyama utawatafuta utawakosa. Sio kwa sababu haujaona maelekezo Mungu amesema, ni kwa sababu hauna grace. Aina nyingine ya neema ya Mungu ni neema ya Mungu inayosaidia watu wakati wa mahitaji. Kuna mahitaji hayamalizwi na mkopo. Hear me and hear me well. Nisikilize vizuri. Waibrania sura ya 4 mstari wa 16 anasema, na tukikaribia kiti cha nini? Cha neema. Nilikwambia neema ni mtu, na huyo mtu ana kiti, ana mahali anakaa. Na anasema tukikaribia kwa njia gani? Kwa ujasiri. Sasa kuna njia nyingi za kukaribia hicho kiti cha neema. Ila njia mojawapo ambayo huyu mtu aliandika kitabu cha Waibrania ametuonyesha ni njia gani? Ujasiri. Hapo anasema ili tupewe nini? Rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa nini? Kuna jaribu likija au kuna jambo likija kwenye maisha yako ukaenda kukopa ili ulimalize, unakuwa umeingia kwenye roho ya madeni jumla. Na kuanzia hapo hautoki tena. Kuna mahitaji hata watu hawezi wakakutimizia. Hii neema ya kusaidia watu wakati wa mahitaji ndio iliingia kwa Nuhu. Nuhu wakati anapewa wazo wa kuwa na mbao, wakati anapewa wazo wa kuwa anafuga wanyama wale wote nyumbani kwake, ila kwa sababu ile grace imekuja inatimiliza mahitaji yake kiungu. Kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9, Paulo anasema walipoiona neema ya Mungu iliyoko juu yangu, wakanipa mkono wa shirika mimi pamoja na Barnaba. Jambo lingine unahitaji kuanzia leo, mwambie Mungu ifunue neema uliyoweka juu yangu watu waione, na kwa sababu hiyo wanipe mkono wa shirika. Unaweza ukawa una matangazo mazuri, mafundisho mazuri, biashara yako ni nzuri, customer care ni nzuri, lakini kitakachofanya watu wakupe mkono wa shirika kwenye hayo maono ni kuiona neema. Mnaweza kuwa hauna neema ila hawajaiona. Sasa mtu wa Mungu walipokwisha kuijua ile neema tuliopewa, kuijua ndio kuiona. Walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa nini? Wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa haya haya haya. Twende jambo lingine, neema nyingine ambayo ya Mungu ni neema ya Mungu inayosaidia watu kwenye eneo lao la wito. Neema ya Mungu inayosaidia watu kwenye eneo lao la wito. Neema ya Mungu inayosaidia watu kwenye eneo lao la wito. Kitabu kile cha Luka sura ya 2 mstari wa 40 anasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, akawa na hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Hii neema ya Mungu ndio ilikuwa inamsaidia Yesu wakati wa wito. Anasema mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Lakini pia Paulo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9 na wa 10, anasema mimi nilifanya kazi kupita mitume wote wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna neema ya tofauti kwenye maisha yangu ambayo inanisaidia. Mungu akikuita, hiyo ni step 1. Step 2, unahitaji grace. Neema ya Mungu inasaidia watu wakati wa nini? Wa wito. Niende kwa haraka haraka pia. Kuna neema ya Mungu pia kama kibali mbele za watu. Neema ya Mungu. Baba alifundisha jana, moja ya mambo ambayo yatakufanya wewe tajiri ni kibali. Kibali kinaletwa na neema iliyo kwenye maisha yako. Neema iliyo kwenye huduma yako. Amen. Esther sura ya 2 mstari wa 15 na mstari wa 17 utaenda kusoma. Esther alipata neema na kibali mbele za mfalme. Kwa sababu kulikuwa mstari wa 15 anasema Esther alipata kibali mbele za mfalme na mbele za watu wote. Lakini mstari wa anasema na huyo naye huyo Esther alikuwa amepata kibali machoni pa watu wote waliomuona. Kwa nini alipata kibali? Mstari wa 17 ndo anaiweka vizuri. Mstari wa 17 anasema mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali. Neema ikija kwenye maisha ya mtu inakuja na nini? Na kibali. Haya, aina nyingine ya neema ni neema maalum ya utoaji. Kuna mtu unatoa kwa sababu una moyo wa upendo, lakini kuna mtu anatoa kwa sababu ni grace.
Imeingia kwenye maisha yake. Na hii neema ikiingia kwenye maisha yako inakuwa kama ilivyoingia kwenye maisha ya Yesu. Hautatoa tu vitu, utajitoa hata na wewe. Utakuwa tayari kuutoa hata uhai wako kwa ajili ya mapenzi yote ya Mungu. Utakuwa tayari kutoa chochote ili kazi ya Mungu iende mbele, ili nyumba ya Mungu ijengwe. Huyu utaipata kwenye Wakorintho wa pili sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza. Naenda haraka kwa sababu muda wangu ni mchache, lakini pia nina vitu vingi Baba ameniambia nikupe. Aya, neema ya mwisho ambayo nataka kuiongelea mimi sasa ni neema ya Mungu itajirishayo. Tuanzie hapo sasa. Neema ya Mungu ifanyeje? Itajirishayo. Nimekuonyesha jinsi ambavyo neema ya Mungu ili. Twende Tito sura ya pili mstari wa 11. Nianzie hapo Tito sura ya pili ule mstari wa 11. Tito sura ya pili ule mstari wa 11. Anasema maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefanyeje? Sasa ondoa iokoayo, weka itajirishayo. Soma wote kwa pamoja. Sauti yako iko chini sana, sio kama ya mtu anataka kuwa tajiri. Soma tena. Itajirishayo wanadamu wangapi? Ile neema ya wokovu inaweza kuokoa wanadamu wangapi? Wote. Na hii neema ya Mungu inaweza kutajirisha wanadamu wangapi? Wanadamu wangapi? Wanadamu wangapi? Maana unaweza ukawa tajiri kuanzia leo ukiipata hiyo neema kwanza. Unakuwa tajiri. Yesu alikuwa maskini ili wewe uwe tajiri alikuwa maskini wewe uwe tajiri kwa umaskini wake. Yaani Yesu hata katika umaskini aliokuwa nao anaweza kufanya wewe tajiri. Lakini hiyo nani, baadaye akasema amekupa hiyo neema. Yaani Yesu alipokuwa maskini alikuwa anaweza kutajirisha wewe uliyeko hapa. Lakini akaona acha nisitumie umaskini wangu, acha nitumie neema. Na anasema hiyo neema, Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9, hiyo neema ilikuja kwetu ili kutufanya sisi tuwe matajiri. Neema anasema ingawa alikuwa tajiri ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri. Sio mmoja, sio wawili, sio watatu, wengi. Unapaki pale nje hama yako, unaingia kwenye ibada. Inawezekana wote hapa tukirudi retreat inayokuja tukaja tukiwa na mambo makubwa yamezaliwa kwenye maisha yetu, kwa sababu hii neema umeipata. Amen. Sasa nimeshakwambia neema ni mtu anaitwa Yesu. Kwa hiyo neema ya Mungu inafanyaje kazi sasa? Inamtajirishaje mtu? Ufunuo sura ya 5 mstari wa 11 na 12. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 11 mpaka wa 12. Hii neema ya Mungu inamtajirishaje mtu? Yesu alivyokuja ilibidi aishi kwenye kanuni ili wewe ufanikiwe kwa njia mbili. Ukifuata kanuni unafanikiwa, lakini pia wewe una advantage tofauti na watu wa mataifa ili upate na neema. Sasa package ya neema ya utajiri ilichokuwa imekibeba. Twende mstari wa 12. Anasema wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo. Kustahili kwake ni kwa sababu amelipa gharama. Aliyechinjwa kuupokea nini? Jambo la kwanza, uweza. Jambo la pili, utajiri. Jambo la tatu, hekima. Jambo la nne, nguvu. Jambo la tano, heshima. Jambo la sita, utukufu. Jambo la nne, jambo la mwisho, baraka. Mambo yote haya yamebebwa na package ya neema ya Mungu ambayo inatajirisha watu. Nianze kuongelea heshima. Heshima anaiongelea hapo tumeona ni matokeo ya utumishi wa Yesu kwa sababu alichinjwa. Mungu anasema kwenye kitabu cha Yesu alisema kwenye kitabu cha Yohana sura 12 mstari wa 26, mtu yote akinitumikia na kunifuata, anasema kule mwisho, baba yangu atamheshimu. Na maana nyingine anaposema hiyo heshima unaipokea hapo, sio heshima kutoka kwa watu, ni heshima kutoka kwa Mungu. Na Mungu akikuheshimu, mtu wa Mungu, inakuja Isaya 43 mstari wa 4, kwa kuwa umekuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Na kwa sababu nimekupenda nitatoa nini? Kwa Mungu watu ni bora kuliko fedha, kwa sababu watu ndo wenye fedha. Watu ni bora kuliko vitu, kwa sababu watu ndo wenye vitu. Hiyo kazi unaitafuta, kuna mtu ukipewa na Mungu umeingia kwenye hiyo kazi bila interview. Mungu alichokifanya, hii neema ya utajiri, jambo la kwanza itakachokufanya, itakusaidia wewe uwe tajiri. Lakini jambo la pili, itakufanya uwatajirishe na wengine. Kwa sababu Yesu alipokuja nayo, anasema yeye alikuwa maskini, lakini alijifanya kuwa maskini. Alijifanya. Umaskini wa Yesu ulikuwa ni wa kujifanya. Kuna mtu anaweza kawa alifanya ajui, lakini anajua. Sasa ndivyo alivyokuwa Yesu. Yaani alikuwa anajifanya. Akajifanya akazaliwa kwenye hori la ng'ombe, lakini watu wakaja mamajusi wakasema, ah, wewe.
Wakaleta hazina zao wakampatia. Kwa sababu washajua kanuni, kama malkia kwa mfalme akabeba dhahabu na vitu na nini. Maana yake wafalme walikuwa wanapelekewa vitu. Wakapeleka kwa mfalme. Walikuwa wanajua. Sasa Yesu na kujifanya kwake. Aya, Biblia inasema alipojifanya kuwa maskini, ile neema ya Mungu jambo la kwanza ilikuja ili itufanye sisi kuwa matajiri. Lakini jambo lingine ni kwamba ilimfanya hata yeye kuwa nini? Tajiri. Mungu anamwambia Ibrahimu wa Ibrania, no, wa Mwanzo 12 mstari wa 2, anasema nitakubariki. Hiyo ni hatua ya kwanza. Maana nyingine ni kwamba nitakupa neema. Hiyo ni kwa ajili yako. Alafu baadaye nitakufanya uwe baraka. Kuna watu wana hii neema ya utajiri na imefika mahali Mungu amemfanya kuwa tajiri. Ndio maana Lutu alivyoambatana na Ibrahimu lilikuwa ni swala la muda, na yeye alikuwa na matokeo kama Ibrahimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Ibrahimu alibarikiwa yeye kwanza, lakini pia akafanywa. Maana yake ukikutana naye ni sawa na Mungu amekwambia nakubariki mwanangu. Kuna mtu ukikutana naye ni baraka inayotembea. Ila ukishindwa kumtambua, kuna mtu ukikutana naye kama ambavyo Wayahudi walikuwa na watu wa Yesu anasema alikuja kwa walio wake hawakumpokea. Walio wake walikuwa wanamuona kama mtu, lakini wale wasio wake ambao walimpokea walikuwa wanaona ni neema inatembea barabarani, neema. Unanielewa vizuri? Sasa hii neema, jambo la kwanza nimekwambia itakusaidia wewe, lakini pia itakufanya uwawezeshe wengine kuwa matajiri. Na kuanzia leo utawezesha wengi katika jina la Yesu. Jambo la nimekwambia sasa heshima, kwa sababu Yesu alitumika, Mungu akamheshimu. Mungu alimpa Yesu watu, akumpa watu. Alimpa. Wakati Yesu anaandaliwa kwa ajili ya kwenda kuzikwa, alitokea mwanamke mmoja na kibweta chake cha thamani. Akaja nacho, akapasua, akamwaga kwenye miguu ya Yesu, akaanza kumfuta kwa nywele zake. Yesu akamwambia mwacheni huyu mwanamke kwa sababu ananiandaa kwa ajili ya nini? Ya mazishi. Kile kibweta nilikuwa nasoma kwenye tafsiri nyingine za Kiingereza. Kwa sasa hivi anasema thamani yake ni kama dola 50,000. Dola 50,000. Yes. Dola 50,000 ukibadilisha ni milioni 100 na kuanzia nadhani na 10 hapo mpaka na 40 hapo. Mazishi ya Yesu tu, mafuta ya kumwandaa Yesu kwa ajili ya mazishi ni ya milioni 100 na pointi. Mafuta ya kumwandaa Yesu kwa ajili ya nini? Ya mazishi. Na Mungu alimleta huyu hii neema itafanya mpaka wenye dhambi wakuhudumie mtu wa Mungu. Huyu mwanamke alikuwa ni kahaba, alikuwa anaweza kumpa mwanaume yote anayetembea naye katika wale wanaotembea naye ambaye labda anamhudumia vizuri akampa, shika. Lakini akaichukua akaipeleka kwa Yesu. Na sio hivyo tu, kaburi la Yesu alikuwa anaeleza jana hapa mtumishi wa Mungu Brother Barnes. Ni mtu alitoa. Yaani neema inafanya kazi ukiwa hai na hata ukifa. Watu wanajikuta tu wanasukumwa kuja kwenye msiba wako, japo wewe hautakufa. Hebu sema sitakufa katika jina la Yesu. Sema tena sifi katika jina la Yesu. Lakini Yesu alikufa, na hata katika kufa mtu alijisikia tu kwenda kuomba mwili wake, yani kwenda kuomba maiti yake. Tajiri wa mji amejisikia kwenda kuomba kwa sababu ni mwili wa mtu mwenye neema. Sasa kama Mungu alimheshimisha Yesu hivyo akamletea watu wa maana, wanawake wale wakamhudumia kwa mali zao, akamletea wanafunzi wa maana. Ndivyo ambavyo Mungu akikuheshimu anasema atakuletea watu, ataleta watu. Ushahidi ya kwamba watu wanakuja kwenye maisha yako ni kwa sababu umepata neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hao watu usijiwekee mpaka ukazania ni Watanzania wenzako. Yesu anasema hii neema ilivuta watu wa kila kabila, wa kila jamaa, wa kila lugha na wa kila nini? Taifa. Wote watakujia wewe. Jambo la pili, hiyo ni Mungu akifanyeje? Akikuheshimu. Lakini pia hii heshima ya Mungu inakufanya uwe mtawala katika vitu vyote ambavyo Mungu ameviumba. Inakupa nafasi ya kuwa mtawala. Watu wakikuangalia wewe, heshima wanayokupa sio kama ile ya Mungu pasei, lakini kuna Mungu ameipunguza kwa kiwango fulani ambacho anasema Zaburi ya 8 mstari wa 4. Hebu soma hapo haraka haraka. Zaburi ya 8 mstari wa 4. Zaburi ya 8 mstari wa 4. Anasema mtu ni nani na hata umwangalie, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie. Mstari wa 5. Anayeongelewa hapo ni nani? Mtu. Mwanadamu. Mtu wa ndani, mwanadamu wa nje. Umemfanya mdogo punde kuliko nani? Kwa nini umemfanya punde mdogo kuliko Mungu? Kwa sababu kuna taji ya utukufu na heshima umemvika. Mungu alipomwambia Adamu nenda katawale, kazae, kaongezeke, katiishe, alichokifanya sio matamko tu, alimpa na hii heshima. Mungu akikupa hii heshima yake, vile vitu vitakavyokuheshimu vitakuwa vinakuheshimu kama mtu aliye chini ya Mungu, kama mtu aliyetumwa na Mungu. Mstari wa 6, umemtawaza kwa sababu ana hiyo taji ya heshima na utukufu. Anasema umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Maana yake kazi zote za Mungu. Yaani ukipata hii heshima, Mungu anakupa kazi zote zake.
Tenda zote za Mungu. Mungu akitaka kuanza tenda Dar es Salaam, unayo mtu wa Mungu, ni uhakika. Mungu akitaka kuanza tenda Tanzania, biashara fulani ya kimataifa, hiyo tenda unayo. Anasema pia umevitia vitu vingapi? Vyote. Nikajifunza jambo Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema Mungu alifanya mbingu na nchi na jeshi lake lote. Nikawa natafakari ile andiko siku moja, nikasema Mungu jeshi ni nini? Nikawa nadhani labda jeshi ni malaika. Kumbe jeshi sio malaika tu. Nikakumbuka kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Anasema Bwana atarudisha yale aliyoliwa na nzige, parare, tunutu, madumadu, jeshi lake Bwana aliloliagiza. Nikagundua panzi ni jeshi la Mungu. Okay, nikagundua baadaye Mungu alitumia upepo kupasua bahari. Bahari inapokuja kwenye upepo unapokuja kwenye swala la vita, upepo ni jeshi la Mungu. Nikasema okay. Nikaenda baadaye nikagundua jua liliwahi kusimamishwa ili watu wapigane vita. Tunapokuja kwenye eneo la vita, jua ni jeshi la Mungu. Nikagundua baadaye chawa walitumika kupiga watu kule Misri vibaya mno. Nikagundua chawa ni jeshi la Mungu. Baba akawa anafundisha siku moja, tulikuwa kule TAG kanisa fulani kule. Akasema alisoma andiko fulani na Zaburi, nadhani Zaburi 91 mstari wa 10. Vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Maana nyingine kwamba vitu vyote ni jeshi la Mungu. Hata mawingu yanatakiwa kusupport unapoliendea kusudi. Ndio maana anasema hutapigwa na jua mchana. Kwa sababu gani? Kila kitu ambacho Mungu alikiumba ni watumishi. Wewe unatakiwa kufaidika hata na miti. Mungu ilikuwa inabidi wingu liende na wale wana wa Israeli mchana ili wasipigwe jua. Ni jangwani kule hakuna hata mti wa kujificha. Wingu liende, litokee liende na watu mchana mzima. Jioni ije nguzo. Lilipokuja swala Mungu anataka kuongea na Musa, alitumia kijiti, kwa sababu hata vijiti ni watumishi wa Mungu, ni jeshi la Mungu. Ana uwezo wa kutumia chochote. Akamtumia punda kuongea na, ana uwezo wa kutumia. Na hivyo vyote Biblia inasema yes. Nadhani mstari wa nitafutie Zaburi, nadhani mstari wa 20 anasema na vitu vyote ni 19. 119 mstari wa 10. 119 mstari wa 10. 91 mstari wa 10. Yes, 119 mstari wa 91. Basi nilichanganya. 119 mstari wa 91. Asante baba. Soma haraka haraka. 119 mstari wa 91. Anasema kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo, maana vitu vyote. Kwa hiyo nikagundua kila kitu Mungu alikiumba. Na yule baba Pastor Ibrahim alikuwa anasema jana, anasema vitu vyote ni watumishi. Mungu anaweza kusababisha vitu vyote vikafanya kazi kwako. Kwa sababu kila kitu, upepo ni jeshi la Mungu. Hewa unayovuta ni jeshi la Mungu. Watu unawaona ni jeshi la Mungu. Mungu akiamua wanakuwa upande wako. Na Mungu aliandaa ili jeshi mapema ili kuna vita nyingine usipigane wewe. Na sio tu hilo jeshi, kiongozi mkuu wa hilo jeshi ni Mungu, anaitwa mtu wa vita. Ukishikamana na mtu wa vita uko chini yake, yani wewe uko chini yake, kuna vita haupigani mtu wa Mungu. Jeshi linafanya kazi. Jambo lingine ni haya, jambo la pili, twende haraka haraka. Hivi vyote vimeletwa kwa sababu ya heshima. Baba alitufundisha pia kitu kingine kwenye Hesabu 27 mstari wa 20. Mungu anamwambia Musa, weka mkono wako juu ya Yoshua, alafu heshima ulionayo ihamie juu yake. Maana yake Mungu alichokifanya, heshima fulani ambayo inafanya mtu uwe wa maana. Na hii heshima, jambo la kwanza, itasababisha watu wa kuheshimu, sio kwa sababu ya familia uliyotokea. Mwingine familia uliyotokea ni watu maskini sana. Ukoo uliotokea ni watu wenye sifa mbaya sana. Lakini kwa sababu una hii neema imevuta hiyo heshima, watu wanakuheshimu. Watu wanakuheshimu na watakuheshimu katika jina la Yesu. Jambo la pili, uweza ambalo liko pale, uweza ambalo Yesu alipokea. Uweza ni kwa ajili ya yale mambo ambayo ni miujiza, maajabu, ishara, vile vitu ambavyo vimezidi uwezo wa kibinadamu. Uweza. Luka sura ya 5 mstari wa 17 anasema Yesu alikuwa akifundisha, alikuwa anaongea na watu, anafundisha kuhusu uponyaji. Pale mwisho anasema na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kufanyeje? Kuponya. Maana ungemwona Yesu anakuwa tuseme uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuwa tajiri au apate kutajirisha watu. Ukiona watu wanakuwa matajiri kuna nini? Uweza wa Bwana umehusika. Na huu uweza ni roho kabisa iliyokuwa ndani ya Yesu. Anasema Isaya 11 mstari wa 2, roho ya hekima na kumcha Bwana. Anasema roho ya Bwana atakuwa juu yako, roho ya hekima na maarifa, roho ya shauri na uweza, the spirit of might. Hii ndio ilikuwa inashuka juu ya Samsoni. Alafu Samsoni anaweza kufanya mambo ambayo kibinadamu impossible. Kuna maeneo utapenya kiuchumi kwa sababu una hiyo spirit of might. Una hiyo roho ya uweza. Sio tu kwa sababu una wazo la biashara, una hiyo roho ya uweza. Yes, una uwezo. Na hii roho ya uweza ndio inafanya watu wanatembea kule jangwani wakitaka chakula.
Upepo unaleta. Ni spirit of might. Haya, andiko lingine la mwisho, Biblia inasema muwe hodari. Kuna tofauti ya uweza na uwezo. Uwezo ni wa kwako ndani yako, ila uweza ni wa Mungu. Maana Mungu akikupa uweza, amekupa nguvu yake kwa ajili ya kukusaidia usiwe mtu wa kawaida. Hebu sema nakataa kuwa mtu wa kawaida. Naomba Pastor Samu niekee ile andiko wa Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Mashakata. Niekee lile la The Passion Translation. The Passion Translation kama unayo. Tuongelee kuhusu uweza. Anasema kwa uweza wake wa uungu ametukirimia vitu vyote vipasavyo nini? Uzima. Biblia ya Kiingereza inasema vipasavyo life, maana yake maisha. Mungu alipotaka wewe ufanikiwe kwenye maisha, alishakukirimia vitu kwa njia gani? Uweza. Uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima. Weka maisha, vitu vyote vipasavyo maisha. Na sio tu maisha, maisha lakini pia itakusaidia uweze kufanyeje? Kuishi maisha ya utauwa. Huu uweza hautakuondoa nje ya utakatifu. Uweza utakufanya uwe tajiri, na uwe tajiri unaheshimu kanuni za Mungu. Uwe tajiri usiyetoa rushwa. Uweza. Kama naweza kupata The Passion Translation ningefurahi. Ndio. Ai. Muda wangu nakimbia sana. 2 Peter chapter 1 verse. Ndio. Ndio. Ndio baba. Mungu anasema everything we could ever need for life and God we could ever, yani chochote ambacho inaweza kuwa sasa hivi uko hapa unamwomba Mungu akupe nguo, hiyo Mungu atakupa. Lakini ikitokea unahitaji lingine tena, hilo pia nalo Mungu atakupa. Ikatokea baada ya miaka 10 unataka kuoa, hilo nalo pia, everything you could ever for life. Anasema everything we could ever need for life and complete devotion to God, Mashayakata, has already been deposited in us. Has not by his divine power. Isingetosha kukuletea kila kitu unachokihitaji kwa ajili ya maisha. Akili zako zisingetosha kukuletea kila kitu unachokihitaji kwa ajili ya maisha. By his divine power. Mke unaye by his divine power. Nyumba nzuri unayo by his divine power. Biashara nzuri unayo by his divine power. Familia nzuri unayo by his divine power. Huduma nzuri unayo by his divine power. Huwa nikiangalia andiko, kanisa zuri ninalo by his divine power. Mahitaji mengine huwa unayagundua kadri unazidi kukua, lakini hata hayo yote by his divine power yameshawekwa ndani yako. Deposited, yamewekezwa, yameingizwa. Sasa how can this is the deposit, how can you withdraw? Nitakueleza. Tayari vimewekwa, ila hiyo haimaanishi umekuwa tajiri. Hela zinaweza zikawekwa benki, ila haimaanishi unakuwa tajiri. You need to know how to withdraw, namna ya kuchukua. Utakuwa bila hivyo utakuwa kama yule mwana mkubwa alikuwa anakaa na baba yake, alafu utajiri upo lakini hajajua namna ya kuwithdraw. Haya, jambo lingine anasema, twende jambo lingine ambalo linatajirisha watu. My God, hekima ambalo Yesu alileta, hekima. Twende haraka haraka kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 13. Hekima. Moja ya kitu hekima itafanya, jambo la kwanza, utajiri ni tabia. Baba yangu alifundisha, ameandika pia kwenye kitabu chake cha sababu kwa nini maskini huwa anahudumu kuwa maskini. Kama huko hapa unahitaji kukipata hicho kitabu, kitakusaidia sana. Sababu kwa nini maskini, anasema sababu kwa nini maskini huwa na hudumu kuwa maskini. Kule ameandika utajiri ni tabia. Na kwa sababu Mungu anazo hizo tabia, ndio maana mpaka leo anaendelea kuwa tajiri. Alichokosa mwana mpotevu sio hela, tabia. Hela itakaa kwenye mikono yako kwa sababu ya tabia. Watu pia watakaa kwenye maisha yako kwa sababu ya tabia. Sasa hekima, moja ya kitu itafanya, itakujengea tabia. Hekima itakusaidia ujue cha kufanya, wakati gani wa kufanya, na namna pia ya kufanya hicho kitu, na ufanye na nani. Anasema heri mtu yule aonaye hekima, naye mtu yule apataye ufahamu. Twende mstari unaendelea. Anasema maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha. Hekima, jambo la kwanza Mungu akiweka ndani yako ni biashara imewekwa ndani yako. Na hii biashara Mungu anajua inajitosheleza. Naomba twende mstari unaofuata kwanza. Twende mstari unaofuata. Maana anasema twende tena, twende tena, twende tena. Nataka pale anapiga kelele.
Nadhani kama ipo hapa, nenda sura ya 8. Sura ya 8. Anasema je, mstari wa kwanza, weka sura ya 8 mstari wa kwanza. Anasema je, hekima hali? Alafu pia je, ufahamu hatoi sauti yake? Twende mstari wa pili. Analia wapi? Hekima, jambo la kwanza, yenyewe ndio itakuwa inapiga kelele, inaita watu kwenye maisha yako. Kuna namna mbili za kugundua mtu ana hekima. Ya kwanza ni kumsikia anavyoongea. Hekima tunaisikia. Lakini ya pili ni kazi. Malkia wa Sheba alijua Suleiman ana hekima kwa kusikia kwanza. Baadaye akaenda akasema sio tu hata yale niliyosikia sio sawa na yale niliona. Anasema hii hekima inalia wapi? Juu. Mahali palipoinuka karibu na njia. Maana yake itakupandisha, ni biashara ambayo itakuweka juu na itakuwa inavuta watu. Come, njoo msikilize habari za huyu mtu. Hekima ni kama yule mwanamke Msamaria ambaye alienda kumtangaza Yesu. Ndivyo hekima, kwa sababu akija mtu mmoja ukitatua changamoto yake, ataita na mwingine. Hekima itakusaidia, itakupa hiyo kujua cha kufanya. Itakusaidia kwenye eneo la maamuzi. Mtu wa Mungu, Suleiman alikuwa anamwambia Mungu watu hawa ni wengi sana, na mimi sijui namna ya kuingia na kutoka, sijui namna ya kufanya hukumu na nini. Hekima, Mungu alimpa hekima tu. Kwa sababu Mungu alijua amempa uwezo wa kufanya maamuzi, uwezo wa kujenga tabia, uwezo wa kuamua kesi za watu. Ukiamua kesi za watu, hela ipo. Haya, penye njia panda, maana yake mahali ambapo njia nyingi zinakutana. Kwa possibility yote, asipotokea mtu kwa njia hii, atatokea mtu kwa njia hii. Asipotokea kwa njia hii, atatokea kwa njia hii. Asipokuja mshauri kwa habari ya ndoa, atakuja kwa ajili ya biashara. Asipokuja kwa ajili ya biashara, atakuja kwa ajili ya jambo lingine. Mimi baba anaposemaga, so mimi nimekuja hapa nilikuwa mwinjilisti kama baba alivyosema, nilikuwa sijui. Baba akaniambia, Jose, wewe ni mwinjilisti ndio. Unahitaji kugusa maisha ya watu. Nikamwambia ndio baba. Akaniambia jua kila kitu. Kuanzia hapo vitabu vya ndoa nalala navyo. Kwa sababu najua hekima inaniweka kwenye njia nne. Maana yake watakuja watu aina mbalimbali. Asipokuja wa ndoa, atakuja mwingine na masuala yake ya kiroho. Huyo naye pia anahitaji kujua. Asipokuja huyo, atakuja mwingine anahitaji kujua. Alafu anasema pia, twende mstari wa 15 hapa hapa, wa 15, wa 15 hapa hapa kwenye sura ya 8, mstari wa 15. Hekima jambo lingine itakupa, anasema kwa msaada wangu wafalme wanamiliki. Maana hakuna mfalme anaweza kumiliki. Suleiman alijua hakuna mfalme anaweza kumiliki bila hekima. Mungu akikupeleka ukamiliki mahali, anakupa hekima kabla ya vitu kwanza. Alafu pia maana yake hekima inakusaidia kutawala. Kutawala. Lakini jambo la pili, hekima itakusaidia kufanya hukumu. Hapa anasema na wakuu wana hukumu, maana kufanya maamuzi, decision. Anasema muenende kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati. Moja ya kitu hekima itakusaidia na tabia matarajio alionayo ni kukomboa wakati. Wameipataje? Wisdom. Hata Mungu anafanya kazi zake kwa hekima. Na uungu wake, Mungu anaguza kila kitu, ana utakatifu wote, kila kitu anacho, lakini anafanya kazi zake kwa nini? Kwa hekima. Haya, twende jambo lingine, baraka. Baraka. Hapa naenda speed sana. Baraka. Baraka, Mithali sura ya 10 mstari wa 6 anasema baraka inamkalia mwenye haki kichwani. Hili jambo Yesu alileta kwa ajili yetu, likae kwenye kichwa kwanza. Kwenye kichwa maana yake uanze kuona kwanza umebarikiwa. Uachane na laana za ukoo kwanza, uachane na laana za familia kwanza, uachane na ile saikolojia ya kimaeneo, kwa sababu hii baraka ilivyokaa juu ya Yesu, Yesu alikuwa anaitwa mtu wa Nazareti. Na kwa mujibu wa Nathanieli, anasema Nathanieli Nazareti hakijawahi kutoka kitu jema, haliwezi. Lakini baraka ilikaa kwenye kichwa cha Yesu. Ikamwambia hivi Yesu, japo ulikuwa, Yesu anawaambia wanafunzi wake baada ya wale kuona yule mwanamke amemletea kile kibweta cha mara, kwenye 12 Yohana mstari wa 8, Yuda akatoa wazo, kwa nini tusingeuza tuwape maskini? 12 mstari wa 8 Yesu anasema maskini mnao siku zote, sio na mimi nipo. Alikuwa ajioni hivyo, japo mitume anatuambia alijifanya kuwa maskini, lakini alikuwa ajioni hivyo kwa sababu the blessing of God was upon him. Baraka ya Bwana ilikuwa juu yake, ilibadilisha namna anavyoangalia vitu. Isaka, watu wengine kilichofanya wakakimbia Gerari sio kwa sababu hawakuwa na mbegu za kupanda, ni kwa sababu hawakuwa na baraka. Baraka ilibadilisha mtazamo wa Isaka, ikamuonyesha seasons are changing. Hao watu wanakimbia tatizo la muda mfupi linafanya wanafanya maamuzi yatakayoathiri muda mrefu. Acha wakimbie wakuachie eneo lote upate sehemu ya kulima. Baraka ikabadilisha mtazamo. Akajua nini cha kufanya kwenye hayo majira, ni kupanda mbegu. Biblia inasema Bwana akambariki Isaka, akawa mtu mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Baraka ilibadilisha kichwa kwanza, namna unavyojiona. Alafu pia baadaye anasema kwenye Mithali 10:22, baraka ya Bwana utajirisha. Sasa ikishabadilisha kichwa, hiyo 10 mstari wa 6 Mithali, ikishabadilisha kichwa kwanza, baadaye ndio inakutajirisha.
Mwana mpotevu, moja ya vitu aliomba kwa baba yake, akuomba kanuni. Aliomba vitu, akuomba baraka. Kwa sababu kilichokuwa kinamsaidia baba yake kuongeza vitu, blessing. Yeye aliomba vitu, alisema baba nipe sehemu ya mali. Aliomba vitu. Baraka sio mali. Baraka sio fedha. Mtu akikupa gari sio baraka. Baraka ni kile ambacho kinavuta hiyo gari ije. Baraka ni kile ambacho kinavuta fedha zije. Baraka ni kile ambacho kinavuta watu waje. Na hicho kikiwa ndani yako kinavuta kila kitu kifanye kazi kwa ajili yako. Baraka. Na angalia, soma kwenye Biblia. Baba jana akasomea Ayubu sura ya kwanza mstari wa 10. Biblia inasema Shetani, Mungu akamwambia Shetani, Shetani akamwambia Mungu, unaona vitu vyote Ayubu alivyonavyo hivi ni kwa sababu umebariki kazi ya mikono yake. Mungu ili kuhakikisha haui maskini, kwenye kasome kwa muda yako, Kumbukumbu la Torati sura 28, anaweka baraka kila mahali ili usije ukasingizia ulikuwa maskini kwa kitu chochote. Anaweka mjini, by any way umekosea huko mjini unatakiwa kufanikiwa. Umekosea umeingia kijijini unatakiwa kufanikiwa. Umekosea umeanza kufuga kondoo unatakiwa kufanikiwa. Umetokea umeanza kujihusisha na una kapu tu la unga nyumbani, kapu tu la unga au na biashara yote, unatakiwa. Mungu ameweka baraka mpaka kwenye vyombo vyako kule nyumbani ili by any means usiwe na kigezo cha kusema sikutembea, sikuwa tajiri. Na sio tu hivyo, Mungu amebariki mpaka chakula unachokula ili usije ukasema nilikula chakula ikaletea. Anasema ukimtumikia Bwana Mungu wako atakibarikia chakula chako na maji yako. Hata maji unayokunywa Mungu ameyabariki. Why? You are a blessing. Wewe ni umeshafanywa kuwa baraka. Mungu anataka uwe tajiri. Hebu sema mimi ni tajiri katika jina la Yesu. Jambo lingine ni utukufu. Utukufu, Isaya 60 mstari wa kwanza anasema inuka uangaze, maana nuru yako imefanyeje? Imekuja. Na utukufu wa Bwana umefanyeje? Utukufu wa Bwana, moja ya kazi unafanya ukikuja kwenye maisha yako ni kukufunua, kukufanya uonekane. Kipawa ulichonacho kikipata utukufu wa Mungu, kianza kuimba utukufu wa Mungu kajaa, watu wataanza kukuona. Kilichomfanya Yona akae kule jangwani kwa muda mrefu, he was seeking for the glory of God. Alikuwa anautafuta utukufu. Ulipokuja sauti ikasikika. Sauti haikusikika kwa sababu ndo ameanza kuongea. Uwezo ukaniambia for those years alikuwa haongei chochote, alikuwa anaongea. Lakini sauti ilipenya ikaingia kwenye mji kwa sababu the glory of God was upon him. Lakini jambo la pili, utukufu, kitu kingine utafanya kwenye maisha yako. Utukufu utakuletea watu wa kawaida na watu wakuu. Anasema kwenye mstari wa 3, twende mstari wa 3. Mstari wa 3 anasema na mataifa watajilia nuru yako. Maana mataifa ni watu wa kawaida na wafalme watakujilia mwanga wa kuzuka kwako. Maana utukufu pia utakuletea watu wa madaraja yote, wa chini, mataifa, watu wa kawaida, lakini pia wafalme, watu wenye vitu, watu wenye sauti, watu wenye ushawishi. Amen. Jambo lingine, kwa sababu naenda haraka. Jambo lingine, utajiri. Mungu twende nguvu kwanza. Niongelee nguvu kwanza, nguvu kwanza, nguvu kwanza. Alafu mwisho nitaongelea utajiri. Jambo lingine ambalo Yesu alileta ni nguvu kwanza.
Unaelewa anapotokea, lakini
Natokea ndio baba. Natokea kwenye mwashe baba Mike. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 12. Mwashe baba Mike tafadhali.
wewe mwana usumbuaye bado
Anasema hujawasha baba.
imewashwa, mimi
Imewashwa.
anyway, ninataka uzingatie vitu, usije hapo ukapoteza hata kitu kimoja. Hapa mtu wa Mungu anachokiongea anakuonesha, anapozungumzia neema ya Mungu itajirishayo, anakuonesha neema sio maneno tu, nina neema ya utajiri, nitatajirika. Unatajirikaje? Ndio maana amekupeleka kwenye Ufunuo mambo ambayo kazi ya msalaba au neema imeharipia ili wewe uwe nayo. Kwa hiyo tangu ameanza kuongea anaifanua Ufunuo, kuna mambo saba Yesu alishayaripia ili mtu aliyeokoka ayaishi kama lifestyle. Ni sehemu ya wewe au uhangaiki kuyafanyia kazi, ila unapaswa ujue anafanyaje kazi ili wewe uende kwenye utendaji moja kwa moja. Ndo haya anakuonesha kimoja kimoja kinavyoweza kubeba nguvu ya utajiri, kimoja kimoja tu. Yani hata wewe ukichukua tu ako kauweza ukakomaa nako, uwezi kuwa maskini. Ukichukua ukachukua heshima tu, heshima, hakuna heshima bila hela.
Maandiko yanasema hekima ya maskini haipokelewi wala maneno yake hayasikilizwi. Kwa hiyo maana yake hicho kitendo cha kutosikilizwa, kutopokelewa ni umedharauliwa. Huwezi ukawa na heshima na usipokewe. Na heshima inaletwa, moja kati ya vitu vinaleta heshima ni utajiri. Na Mungu amevishikanisha utajiri na heshima pamoja. Mtu wa Mungu ametusomea Mithali 8 ile 21, utajiri uko kwangu na heshima. Huwezi ukatenganisha utajiri na heshima, lakini pia huwezi kutenganisha umaskini na dharau. Wewe sasa ulivyo mwandika notes unaweza ukakosa haya. Huyu hao watu wote niwaweka leo kwenye zamu yangu wananisaidia kufundisha ambacho ningefundisha. Umenielewa? Ila wao wana neema ya kufafanua kuliko mimi, kwa sababu mimi sina utulivu. Mimi ni mtume, mitume na sio mtume, mimi mtume wa kila kitu. Sasa nikaanza kuongelea serikali katikati ya hela. Umenielewa? Napunguza muda utakaopotea. Nakupa watu ambao watastick kwenye point. Kwa hiyo na wewe usipoteze kitu. Haya mambo hata ungesema naondoka siendelee na semina, tayari umetajirika. Wewe ulivyo na akili za ajabu unasubiri tukuwekee milioni 1 kwenye akaunti. Hela sio utajiri. Utajiri, ukisikia mtu tajiri ana ufahamu zaidi ya hela. Ndio maana tajiri wa kweli hawezi kujinyonga kwa sababu amefilisika. Ukisikia mtu anajua anasema sasa nabaki na nini wakati kila kitu kimeondoka, huyo si tajiri kweli. Mke wa Ayubu alikuwa maskini, ndio maana alikuwa anamshauri mume wake ajiue, kwa sababu yeye haelewi. Tajiri anajua maisha yana misukosuko, ili mradi mimi niliyekuwa nimeyatengeneza yote. Si watoto wamekufa, kwani mwenye mbegu za kuzalisha ni nani? Sinarudia. Mali zimeisha, nani alizitafuta? Si akili bado ipo, kichwa kijakatwa. Ndio maana Ayubu alikuwa anasema ili mradi shetani ajangoa mti, yani sijafa, umekatwa, nitachipuka, kwa sababu namna ya kufanya naijua. Nilifanyaje nikapata, naelewa. Ila mama Ayubu sasa ambaye hajui, alipoona kila kitu kimeisha, sasa watu watakuwa na kucheka, hauna kitu tena mume wangu, kuliko aibu za watu bora ufe. Huyu ni maskini. Tajiri kaoa maskini. Usikosee ukaoa maskini tafadhali. Sasa sikiliza, simaanishi familia anayotoka. Unaangalia kama anakuja retreat au haji. Usimuoe ambaye haji retreat, kwa sababu ni maskini tayari, uhitaji unabii. Sikiliza mafundisho ya kanisani kwao kabla ya kuoa binti huyo wa kanisa hilo. Unajua umeoa mtu ambaye mtafanikiwa au umeoa mtu atakaye kurudisha nyuma. Kwa sababu hata ungekuwa tajiri kiasi gani, ukipata mke mpumbavu, wewe ni maskini tayari. Ingawa kinyume chake warao kuna unafuu. Mwanamke mwenye akili anaweza akatajirisha mwanaume mpumbavu. Hujanisikia vizuri? Mwanaume tajiri akioa mwanamke mpumbavu amefilisika. Labda awe mtata asisikilize ushauri wa mke wake kama Ayubu. Ila mwanamke mwenye hekima au aliyetajirika ufahamu wake na akili yake, hata aolewe na zezeta, zezeta linakuwa tajiri. Mfano rahisi ni Abigail na Nabali. Mwanamke anajua kabisa nimeolewa na mpumbavu. Jina lake ni Nabali. Na upumbavu anao. Yaani mimi namfahamu, upumbavu anao. Ila bado ni tajiri wa mji. Ndio maana wewe mwanamke usipokazana kujua haya, umeharibu maisha ya watoto wako. Yaani waliopaswa kuzingatia haya mambo ni mabinti wote. Hata wengine wasipoelewa, wewe binti komaa. Mwambie Bwana haya yote ni yangu. Ukija ukaolewa hata na jinga jinga fulani, utalibadilishia mji. Maandiko yako wazi kwenye kitabu cha Mithali 31 ya kwamba mme wake huenda na kuheshimika kwa sababu ya mwanamke aliyeoa. Unanielewa? Yesu asiyejulikana anaheshimishwa na watu walioolewa naye, yani warokore wenye akili. Si Yesu ni bwana harusi, sisi ni wake zake. Kwa hiyo kama mimi namheshimisha Yesu kuliko kawaida, namweka mjini da, namweka mjini Tanzania. Sasa ya Yesu ana watu. Yesu hayupo ila hawajawahi kumuona, ila Yesu ana watu. Umeelewa sasa? Na mke wako ukioa kiazi umekwisha, hata kama ni genius. Na ukiolewa na mjinga kama wewe, unajua unarivalisha lime wako na anatembea na suti ambayo hajanunua, viatu ambavyo halina, nyumba nzuri ambayo umejenga wewe, wanaonekana anaishi kwenye nyumba ile, wana uwezo, sio wana uwezo, mke wake ana uwezo, anaishi na jinga moja kama toto lake. Kwa hiyo binti kama uko hapa na unalala kama ninavyowaona, Ujue na bomu nalotengeneza. Alafu uzuri wewe ukielewa utawafundisha watoto wako tangu chini haya ambayo umeyapata ukiwa na miaka 30.
Haya mambo ndio ya kumwambia mtoto. Unaposikia mlee mtoto katika njia mpasa. Sio Warumi ngapi? Rudia Warumi. Warumi ni ya muhimu, lakini mambo ya muhimu ni haya. Yaani mtoto wako aanze kujua Mungu anatajirishaje. Akiwa na miaka 7 akianza kupata akili, anamwambia Mungu anatajirisha kwa baraka. Na baraka zinapatikanaje? Mweleze baraka zinapatikanaje. Watu gani wanaweza kubariki? Yote ayajue. Akija kufika miaka 20, ni tajiri tayari mwenye miaka 20. Wewe ulichelewa, sasa hivi ndio unaanza kujitafuta Mungu akubariki kabla ya 40. Naongea na mtu ndani. Kama unanielewa nisikie haleluya kuliko ya jirani yako. Umezidisha muda. Ila nakusamea kwa sababu somo ni refu. Tuendelee. Hii ni yangu. Hii imegoma. Haya.
Asante. Piga baba yangu makofi tena. Amen. Sasa nimekuambia jambo lingine ambalo tunaendelea nalo kutokea hapo. Baba amesema turudi kwenye ile Ufunuo 5 mstari wa 12. Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa 12. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 12. Anasema Yesu, tumeshaongelea uweza, tumeshaongelea utukufu, tumeshaongelea heshima, tumeshaongelea hekima, tumeshaongelea nini pia? Tumeshaongelea, tuende kwenye nguvu. Mungu akikupa nguvu ndio inakuwa Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Anasema Mungu anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako. Maana hapa kwenye nguvu inahitaji uendelee kumkumbuka Mungu, ila nishakueleza tuna Mungu anatusaidia tumkumbuke kwa njia gani? Neema. Tukumbuke kwamba neema ni, nilikwambia pia neema ni nini? Ni zawadi. Hiyo zawadi aliyekupa ndo amegharimika. Wewe unayepokea unahitaji tu imani. Na sasa kama Mungu amegharimika, mara nyingine ni kwamba itakusaidia umkumbuke. Sasa anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Hii nguvu, jambo la kwanza, itakusaidia mambo kadhaa. Jambo la kwanza, kuzaa kila wazo Mungu analokupa. Isaya 37 mstari wa 3. Anasema wanawake hawa mimba ipo na watoto wapo, ila nguvu ya kuwazaa ndio imekosekana. Sio nguvu ya kutungisha mimba, kwa sababu nguvu ya kutungisha mimba sio ya kwako, ni ya Mungu. Tayari ameshaweka ndani yako. Ndio wazo hilo. Mungu akikupa wazo amekupa mtoto tayari. Ila ili awe mtoto kwako lazima umzae. Bwana asifiwe sana. Sasa hii nguvu itakusaidia uzae kila wazo ambalo Mungu ataweka ndani yako. Lakini jambo la pili, hii nguvu itakuwa ni nguvu ya kiroho. Biblia inasema kwenye Mathayo 6 mstari wa 24, Mungu anasema hamwezi mkatumikia mabwana wangapi? Wawili. Bwana wa kwanza ni nini? Mungu. Wa pili nani? Mali. Sasa mali ni bwana na ana nguvu na ana uwezo wa kumuendesha mtu. Mungu akikupa nguvu za kupata utajiri, hizi nguvu zitakuwa ni za kiroho, zitaisaidia roho yako isitawaliwe na yule bwana anaitwa nani? Mali. Kwa sababu mali kwa Mungu ni kama bwana, yaani maana yake ni kama yeye alivyo. Yaani mali ameingia kwenye klasi moja na Mungu, ana uwezo. Kwa sababu wapagani wanaamka asubuhi kwenda kutafuta fedha. Walokole wanaamka asubuhi kwenda kutafuta nini? Kwani fedha ni dhambi? Sio dhambi, lakini inagusa maisha ya watu wote. Kwa hiyo ukimfuata bwana mali kama huna nguvu ya Mungu, kitakachotokea inabidi umsujudie shetani. Ndio maana shetani, Yesu alipomwambia shetani nisujudie, alichokuwa anataka kumwambia ni kwamba kubali kuwa chini ya huyu bwana anaitwa mali. Alafu bwana anaitwa mali. Ukweli ni kwamba hata shetani asingemhudumia Yesu. Ila bwana anaitwa mali alikuwa aanze kufanya kazi yake, kwa sababu ukimkubali kumsujudia maana yake akuongoze, atakupa. Sasa huyu bwana anaitwa mali atakuwa ni nguvu. Ndio maana Biblia inasema Yesu alipotaka, kabla hajamuingiza Yohana kwenye huduma, aanze kupatapata sadaka. Luka sura ya kwanza mstari wa 80 anasema yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni. Zile nguvu za rohoni ni ili zisimuendeshe, kwa sababu baadaye ukisoma kwenye Luka sura ya 3 utaona wafalme maaskari walikuwa wanamfuata Yohana. Maana kama kuna sadaka pia walikuwa wanafanyaje? Wanabeba. Makutano nao pia mataifa, watu wa mataifa wanamfuata naye nani? Yohana. Halafu ni makutano mengi sana. Watoza ushuru nao ambao wanaibaiba vifedha fedha walikuwa wanabeba. Wanaenda kwa nani? Kwa Yohana. Lakini ambacho Mungu alianza kuitengeneza ndani ya Yohana ni hiyo nguvu za rohoni. Ili anasema akaongezeka nguvu za rohoni mpaka Mungu alipojiridhisha sasa huyu kijana mali haimuendeshi tena, akamtoa nyikani. Kwa hiyo nguvu itakusaidia usitawaliwe na huyo bwana anaitwa nani? Lakini pia hii nguvu itakuja kwako kama nguvu ya kimwili kabisa. Physical strength. Baba amesema physical strength, nguvu ya kimwili. Kwa sababu waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na nini?
Afya. Maana yake afya ni mwili. Huwezi mafanikio ambayo afya yako, yani Mungu anakufanikisha kiuchumi, alafu hela unatumia kutibu afya. Jana alituambia mtumishi wa Mungu Brother Raphael Banzi akasema kwamba utoshelevu wetu unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Na Mungu ndo atakayefanya fedha unayoipata, yani upate fedha huku ukiwa na afya, huku ukiwa una stress, una amani, una kila kitu yani. Maana nyingine kwamba hii nguvu itakuja ni ya kimwili. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 4, anasema mkono, anasema Mithali 10 mstari wa 4. Mithali 10 mstari wa 4 haraka haraka. Mithali 10 mstari wa 4 anasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa nini? Hata kama Mungu ameweka hii baraka juu yako, ameweka zile zote juu yako, lakini mkono wako haujaimarishwa, utakuwa nini? Maskini. Bali atendaye, anasema bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Moja ya kitu siku moja nisikia baba anafundisha hapa, aliongea Nehemia sura ya 4 mstari wa 6. Nehemia sura ya 4 mstari wa 6. Nehemia sura ya 4 ule mstari wa 6. Biblia inasema wale watu walifanya kazi kwa sababu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Huu moyo wa kufanya kazi, mvua itakuwa inanyesha, maskini watapata sababu, wewe hautapata sababu, utaingia kazini. Hivyo hivyo mvua inanyesha. Huu moyo wa kazi, simba maskini akiangalia anaona simba amesimama kwenye njia ya kwenda kazini, lakini yeye ataamka atamkabili simba. Kwa nini? Kwa sababu moyo wa kufanya kazi. Anasema basi tukaujenga ukuta nao anasema nao wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu kimo chake. Yaani ni kazi kubwa sana ilifanyika kwa wakati mfupi. Kwa nini kwa wakati mfupi? Anasema maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Hii nguvu kutoka kwa Mungu, hii ule uweza utakuja juu yako, lakini hii nguvu ni ndani yako kwa ajili yako, ikusaidie ujilinde kwenye huo utajiri ukiupata usije ukapotea ukawa kama mwana mpotevu. Itakupa mkono wa bidii wa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende haraka haraka, twende haraka haraka. Jambo la mwisho ni utajiri sasa. Mungu anaona akupe utajiri kama utajiri sasa. Yaani vyote vile vimeshindwa kusaidia, akupe utajiri kama utajiri. Umeshindikana. Isaya sura ya 60 mstari wa 11. Sasa hapa Mungu sasa ni wale marasta wote wanaolialia sasa. Wanaolialia sasa. Ujue vita ikitokea wahanga wakubwa sana ni watoto. Na hata kwenye ulimwengu wa roho, ikipita janga ambalo linapiga uchumi wa watu, wahanga wakubwa sana ni wale watoto wa kiroho. Ambao yani ndani ameokoka, anaweza kama ameokoka na muda mrefu lakini ni mtoto. Utoto kwetu ni kutokujua. Nilikwambia tumezaliwa kwa wokovu, na baada ya kuzaliwa tunakuwa kwa kufanyaje? Kwa kujua. Maana usipojua vitu vingi, wewe utabebwa bebwa na kila upepo. Na nilikuwa nakwambia sasa hapa hawa sasa ambao Mungu anawapa utajiri, sasa tuseme sasa hata wewe pia Mungu anakupa utajiri. Wewe ambao unajua Mungu anakupa utajiri. Kitabu cha Isaya 60 mstari wa 11 inasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea nini? Wapate kukuletea nini? Wa nini? Utajiri wa nini? Mungu akikupa utajiri, jambo la kwanza anakupa utajiri wa mataifa. Moja ya kitu kilinisumbua sana ni wazo alilopata mwana mpotevu akiwa amepotea. Akuwaza kaka yangu anakula na kushiba. Akuwaza hivyo. Aliwaza ni watumishi wangapi wapo kule kwa baba yangu wanakula na kusaza. Nikuonyesha watumishi walioko baba yako, ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, wanakula na kusaza. Nikuonyeshe watumishi, niweke Zaburi 104. Zaburi 104 mstari wa 21. Watumishi wapo wengi wanaomsubiria baba yako. Mwana mpotevu hakuangalia kaka yake. Alianza kuangalia anasema wanasiba unguruma akitaka mawindo ili kutafuta chakula chao kwa nani? Sio porini. Wanajua chakula kipo porini, lakini ili ukipate lazima ukipate kwanza kwa nani? Kwa Bwana, maana ndiye anayekupa nguvu za kupata nini? Chakula.
Wanaponguruma sio kwa ajili ya ukimbiza, ilikuwa ni
Mungu.
ili awakamate wale.
Kwa hiyo ukiona hapa wana simba wanamaanisha wanyama wote wa porini. Wote hawa wanalishwa na baba yako. Maana yake baba yako sio maskini. Analisha wanyama wote wa porini. Lakini pia twende mstari wa 27 na 28. Wa 27 na 28. Wa 27 na 28. Hawa ni watumishi tu ambao wanakula kwa baba yako. Yaani wanafaidi utajiri wa baba yako ambao wewe ndio unatakiwa uwe nao. Kwa sababu Mungu anasema mwana akiwa mtoto, anasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa nini? Wa yote. Na kwa sababu hiyo mali zake zinawekwa chini ya usimamizi. Huo usimamizi hawasimamii tu hivi hivi, kwa sababu mtu yote unayemweka asimamie kitu utamlipa.
Ndege wanakusaidia kusimamia mali ya baba yako huku wanakula. Wanyama wa porini wanakusaidia kusimamia mali ya baba yako huku wanafanyeje? Wanakula. Ujinga unazidi kuendelea. Ndio baba.
Kuna maeneo ambayo sasa hivi yana vijiji au yana miji, ila miaka kadhaa nyuma yalikuwa yana wanyama wakali. Hao wanyama wakali walikuwa wanalinda ardhi mpaka watu wenye uthubutu watakapokuja kuwatoa ili wajenge nyumba. Umeelewa mantiki ya ndege wanakutunzia wanyama? Sasa wanyama wakali wanaweza ikawa ni changamoto na upinzani mwingi ambao watu unawakatisha tamaa waache. Hivyo vyote vipo kwa ajili ya kutunzia wale watakao thubutu na kukomaa ndo wamiliki, alafu wale waoga wote waishie barabarani, nguvu zao ni chache. Watata tu ndo tuvuke na kuimiliki ile nchi. Mungu akuongezee nguvu. Mungu akuongezee ujeuri. Mungu akuongezee roho ya kutokubali hapana kama jibu. Roho ya imani iinuke ndani yako. Uanze kuyaendea mambo, unasema nisipopata bora nifie kwenye mchakato kuliko kuondoka na aibu ya kushindwa.
Asante baba. Kwa hiyo utajiri anasema na hao wote wanamngoja nani? Mungu, ili awape nini? Chakula chao. Na sio tu chakula chao, wana mentality ya muda kwa wakati wake. Twende mstari unaofuata. Anasema wewe huwapa, maana Mungu anawapa, wao wanakiokota. Ukiona ndege anaokota mchele, hajaokota kwa sababu kinaokotwa. Mungu ametoa. Mungu ndo anayetoa maokoto, watu wa Mungu. Aya, anasema wewe waukunjua mkono wako, wao wanashiba nini? Mema. Aya, twende sasa mambo yanayochochea, jambo la mwisho, mambo yanayochochea hii neema sasa, au yatakayofanya utoe ile deposit ambayo Mungu ameiweka ndani yako ya kila kitu. Jambo la kwanza linachochea hiyo neema ya Mungu, kwa sababu hii neema tayari iko ndani yako. Niwekee Pastor Sam Mithali, no, Yohana sura ya 3 mstari wa 30. Yohana sura ya 3 mstari wa 30. Jambo la kwanza, andika kujua. Kujua. Kuijua hiyo neema. Andika tu kuijua au kujua. Weka tu kujua. Yohana sura ya 3 mstari wa tena mstari wa 34, sorry. Mstari wa 34. Mstari wa 34. Anasema kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya nani? Ya Mungu. Maana kwa kuwa neema iliyotolewa na Mungu huwa inaeleza kile ambacho Mungu anasema kwa sababu Mungu hamtoi roho wake kwa kipimo. Sasa toa roho, weka neema. Kwa sababu Mungu hatoi neema yake kwa nini? Neema tayari tushaambiwa vile vitu vyote vimekuwa deposited ndani yako vyote. Ila sasa una uwezo wa kutoa kulingana na jinsi unavyojua. Yaani neema hii itafanya kazi kwa mpaka wa akili yako na ufahamu wako. Wamemwekea mpaka mtakatifu wa Israeli, japo yeye hana mpaka, ila watu wamemwekea mpaka kupitia unajua nini kuhusu hiyo neema. Kwa mfano kama leo ulivyojua hivi, Mungu atakufanikisha bila kipimo katika jina la Yesu. Aya, nimekwambia jambo la kwanza, kujua, lazima uijue kwanza hii neema kwamba ipo. Lazima ujue kwamba ipo. Lakini pia jambo la pili, lazima ujue kwamba ni ya kwako na ni kwa ajili yako. Imeletwa ni ya kwako na ni kwa ajili yako. Alafu jambo la tatu, lazima ujue inafanyeje kazi. Sasa hapa vitu vyote hivi nimeshavielezea kule nyuma. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa pili. Biblia ya Kiingereza inasema grace and peace be multiplied unto you through the knowledge of God and of Jesus Christ our Lord. Hatujaitwa kuijua neema, ila tumeitwa kumjua mwenye neema. Yesu alituletea neema, ila sisi hatujaitwa kujua alichotuletea, tumeitwa kumjua yeye. Kwa sababu hata uzima wa milele haupatikani kwa kujua kilicholetwa. Yaani haupatikani kwa kujua kuhusu uzima wa milele, unapatikana kwa kumjua. Yohana 17 mstari wa 3 anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliofanyeje, uliyemtuma. Hata neema inavyoongezeka kwenye maisha ya mtu, inaongezeka kwa kumjua mwenye neema na kumjua na kujua kibebeo alichokutumia kuleta neema duniani ambacho ni Yesu Kristo. Ukijua hivi tayari umeshafanikiwa. Kwa hiyo neema, kujua faida za kujua, jambo la kwanza, kujua kutakuwezesha kupokea, kutakuwezesha ili uweze kupokea, kutakuwezesha ili uweze kupokea. Lakini jambo la pili, kujua kutakuwezesha uweze katika kuitumia. Unaitumiaje hiyo baraka?
Unaitumiaje? Kujua kutakuwezesha katika kuipokea, kuitumia, lakini pia kujua kutakuwezesha katika kuitunza. Kuitunza. Lakini pia kujua kutakufanya ubobee kwenye hiyo neema, ubobee. Yaani wewe kama Ibrahimu umebarikiwa na umefanywa kuwa baraka. Sasa namna yetu ya kufanywa kwenye ufalme wa Mungu ni kwa kujua. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24. Anasema Mungu anasema, anawaangalia wale watu. Anasema Bwana akamfukuza huyo mtu. Rudi mstari wa 23, sorry. Twende tena juu yake. Yes, mstari wa 22. Anasema Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Amekuwa kama nani? Amekuwa kama nani? We, toa hii mmoja wetu, weka kama Mungu. Amekuwa kama Mungu kwa sababu ya nini? Kwa kufanyeje? Kwa hisia kwanza hapo. Kwa kufanyeje? Kwa kufanyeje? Unakuwa kama Mungu kwa kujua. Sio kwa mwili. Kwa mwili huwezi kuwa kama Mungu, kwa sababu mwili wenyewe una limitation nyingi. Ila kwa kujua, alafu ukaanza kuoperate kwa huo ufahamu. Ndio maana Mungu anasema akili zake zipo juu. Mawazo yake pia nayo yapo juu. Njia zake pia na zenyewe zipo juu. Zinahitaji namna ya kupanda ufike huko akili za Mungu na mawazo ya Mungu yalipo. Hiyo ngazi inaitwa maarifa. Kwa kujua. Aya, andiko lingine Ayubu anasema, Ayubu 29 mstari wa 3, mstari wa 4 anasema katika siku hizo za ujana wake ambapo alikuwa amefanikiwa na nini? Siri za Mungu zilikuwa nyumbani kwake. Yaani siri, kuna mtu ambaye nyumbani kwake ukienda, kuna mwingine ukienda unakuta Biblia ambayo imefunikwa na anaita Biblia, ila kuna mwingine ukienda nyumbani kwake ile sio Biblia, ni siri za Mungu zimewekwa pale nyumbani kwake yote. Yaani yeye kwake ni kama dictionary, akitaka kujua ili jambo lina au ni kama manual, akitaka kujua sasa hii gari ninayo tayari, hapa nataka nishike brake. Brake ni wapi? Anapitia pitia Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Ah, okay, ombeni nanyi mtapewa. Ameapply. Ayubu anasema, twende, anasema kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa. Na hizo siku za kukomaa anatuelezea kabisa hapo siri ya Mungu ilipokuwa nini? Hemani mwake. Maana siri za Mungu ndio zinafanya mtu akomae. Ndio maana nimekwambia kujua kuna kufanya ubobee. Unamachua kwenye eneo la utajiri kadri unavyozidi kujua. Halo, twende mstari unaofuata. Uone kabisa ni wakati gani ambao Ayubu anasema alikuwa na siri za Mungu. Anasema wakati ambapo Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja nami, nao watoto wangu walipokuwa, maana ni wakati ule kabla hajapoteza vitu. Kilichomfanya awe na vitu ni siri za Mungu kwanza. Ni kujua. Anasema Ayubu, mjue sana Mungu. Ukijua sana kuna vitu huombi tena, kwa sababu the more you know, the more you become. Kadri unavyozidi kujua ndivyo unavyozidi kuwa. Yeah, unakuwa unachojua. Hiyo ni nzuri sana. Andika, unakuwa unachojua. Unakuwa unachojua. You become what you know. Aya, kujua pia kutakuongezea nuru ndani yako, uone vile ambapo Mungu ameviweka ndani yako. Daudi anasema hivi, neno lako ni taa. Maana yake the more you read the word, neno litakumulikia ndani. Ndio maana tunaambia hata mtu mwingine anataka kujua kusudi, usome neno. Kwa nini? Sio mwingine usikute kama ilivyoandikwa kwa Yesu kwamba Roho wa Bwana juu yangu, lakini the more you read the word, ndivyo jinsi neno la Mungu linafanyika nuru ndani yako, litakufunulia kile ambacho Mungu alikiweka ndani yako siku alipokuwa anakuwaza kule mbinguni. Neno ni taa. Haya, twende jambo la pili litakalofanya ongezeke katika neema ni unyenyekevu. Unyenyekevu. Unyenyekevu utakusaidia kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, unyenyekevu utakusaidia upate neema, lakini pia unyenyekevu ni tabia, itakusaidia utunze neema. Kwa sababu unyenyekevu ukikusaidia kupata neema, alafu kiburi kikaja, kiburi kitakusaidia kuondoa neema. Kwa hiyo kwa nini unahitaji unyenyekevu? Kwa sababu unyenyekevu utakusaidia kupokea na kutunza. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5 anasema Mungu huwapa wanyenyekevu neema. Huwapa. Sio waombaji, huwapa wanyenyekevu. Haya, haraka haraka jambo lingine la tatu. Utoaji pia unamfanya mtu atembee katika hii neema. Utoaji. Kumbuka hata Mungu alivyotaka hii neema itufikie, alimtoa mwanae. Alimtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwamini asifanyie asipotee. Maana yake Mungu alikuwa alivyomtoa Yesu, Mungu kwenye wazo lake, Mungu alikuwa anatoa neema. Sasa utoaji unakufanyaje upate neema? Jambo la kwanza, utoaji, unapotoa kwa Mungu, kama Mungu anasema ukimpokea nabii umepokea thawabu ya nani? Ya nabii. Na kumpokea, niekee Mathayo 10:41. Kumpokea nabii anapokuongelea Mathayo 10:41, Mathayo 10:41. Anasema mkimpokea nabii unapata thawabu ya nabii. Alafu pia anasema ampokee nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nini? Ya nabii. Sasa twende mstari unaofuata uone unampokeaje nabii sasa. Anasema na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo, maana yake unampokea nabii kwa kumhudumia. Unavomtumikia Mungu na kujitoa kwa Mungu ndivyo neema inavyozidi kuongezwa kwenye maisha yako, kwa sababu hata Paulo alikuwa anajua siri. Anafanya kazi kupita wote, na kwa sababu hiyo neema alikuwa nayo kupita wote. Nimekwambia unyenyekevu sasa. Utoaji, yes, utoaji, unapotoa unapata neema. Pia ukitaka neema kwa mtumishi wote wa Mungu, mbali na vyovyote vile, jitoe kwake kwanza. Elisha alijitoa kwa kunawisha mikono. Siku moja tukiwa Dodoma na Pastor Jordan, tukiwa njiani tukawa tunaongea, tukawa tunashirikishana na pastor tunaongea, akasema utumishi wetu kwa baba kwanza sio kushika mic na kuhubiri, ni kunawisha mikono kwanza. Lakini wakati tunanawisha mikono, tunaendelea kumwangalia anachokiongea kwenye mdomo. Tunaendelea kuangalia anaonaje, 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 anapataje unabii, anapataje unabii. Ah, okay, anaponyaje watu. Mimi kwa niko sehemu yote baba akiwepo, sijaenda kwa sababu jambo la kwanza ni kumnawisha mikono. Lakini wakati kumnawisha mikono ndio njia rahisi itakayokusogeza karibu na huyo mtu. Mpaka
Hakuna mikono inayonawishiwa mbali.
hakuna mikono unawisha au kwa imani unawisha kwa imani. Hakuna mikono unaweza kunawisha kwa imani. Kunawisha mikono ndio njia itakayokuvuta karibu na huyo mtu. Na mikono ya mtu ikinawa vizuri katakata, hata akikuwekea mkono wewe unategemea nini kinatokea. Sema maajabu yasiyohesabika. Sema maajabu yasiyohesabika. Aya, utoaji. Ayubu naye pia anatuonyesha hii siri. Ayubu 29 mstari wa 13 mpaka 16, andika tu hivyo. Alafu ile media niwekee tu, alafu mimi nitasoma mwenyewe haraka. Ayubu 13, Ayubu 29 mstari wa 13 mpaka 16. Ayubu anatuonyesha hii neema ilikuwa inaongezaje kwenye maisha yake. Ayubu 29 mstari anasema baraka yake ilikuwa karibu na baraka yake ilikuwa karibu na kupotea, ilimjilia na kufanya. Haya, twende mstari unaofuata. Twende rudi juu mstari wa 12, sorry. Mstari wa 12. Anasema nalimuokoa, anasema kwa sababu nalimuokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Maana alikuwa anatoa. Alipokuwa anazidi kutoa, Ayubu anatupeleka mstari wa 13 sasa. Anasema baraka sasa yao watu waliokuwa karibu na kupotea kwa sababu ya shida ilifanyeje? Ilimjia. Maana yake unavyowasaidia hata wale watu, baraka ambazo Mungu alikuwa ameweka kwenye maisha yao. Hadi aliyekupa ndo amegharimika. Wewe unayepokea unahitaji tu imani. Na sasa kama Mungu amegharimika, mara nyingine kwamba itakusaidia umkumbuke, umkumbuke. Sasa anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Hii nguvu, jambo la kwanza, itakusaidia mambo kadhaa. Jambo la kwanza, kuzaa kila wazo Mungu analokupa. Isaya 37 mstari wa 3. Anasema wanawake hawa mimba ipo na watoto wapo, ila nguvu ya kuwazaa ndio imekosekana. Sio nguvu ya kutungisha mimba, kwa sababu nguvu ya kutungisha mimba sio ya kwako, ni ya Mungu. Tayari ameshaweka ndani yako. Ndio wazo hilo. Mungu akikupa wazo amekupa mtoto tayari. Ila ili awe mtoto kwako lazima umzae. Bwana asifiwe sana. Sasa hii nguvu itakusaidia uzae kila wazo ambalo Mungu ataweka ndani yako. Lakini jambo la pili, hii nguvu itakuwa ni nguvu ya kiroho. Biblia inasema kwenye Mathayo 6 mstari wa 24, Mungu anasema hamwezi mkatumikia mabwana wangapi? Wawili. Bwana wa kwanza ni nini? Mungu. Wa pili nani? Mali. Sasa mali ni bwana na ana nguvu na ana uwezo wa kumuendesha mtu. Mungu akikupa nguvu za kupata utajiri, hizi nguvu zitakuwa ni za kiroho, zitaisaidia roho yako isitawaliwe na yule bwana anaitwa nani? Mali. Kwa sababu mali kwa Mungu ni kama bwana, yaani maana yake ni kama yeye alivyo. Yaani mali ameingia kwenye klasi moja na Mungu, ana uwezo. Kwa sababu wapagani wanaamka asubuhi kwenda kutafuta fedha. Walokole wanaamka asubuhi kwenda kutafuta nini? Kwani fedha ni dhambi? Sio dhambi, lakini inagusa maisha ya watu wote. Kwa hiyo ukimfuata bwana mali kama huna nguvu ya Mungu, kitakachotokea inabidi umsujudie shetani. Ndio maana shetani, Yesu alipomwambia shetani nisujudie, alichokuwa anataka kumwambia ni kwamba kubali kuwa chini ya huyu bwana anaitwa mali. Alafu bwana anaitwa mali. Ukweli ni kwamba hata shetani asingemhudumia Yesu. Ila bwana anaitwa mali alikuwa aanze kufanya kazi yake, kwa sababu ukimkubali kumsujudia maana yake akuongoze, atakupa. Sasa huyu bwana anaitwa mali atakuwa ni nguvu. Ndio maana Biblia inasema Yesu alipotaka, kabla hajamuingiza Yohana kwenye huduma, aanze kupatapata sadaka. Luka sura ya kwanza mstari wa 80 anasema yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni. Zile nguvu za rohoni ni ili zisimuendeshe, kwa sababu baadaye ukisoma kwenye Luka sura ya 3 utaona wafalme maaskari walikuwa wanamfuata Yohana.
Maana kama kuna sadaka pia walikuwa wanafanyaje? Wanabeba. Makutano nao pia mataifa, watu wa mataifa wanamfuata naye nani? Yohana. Halafu ni makutano mengi sana. Watoza ushuru nao ambao wanaibaiba vifedha fedha walikuwa wanabeba. Wanaenda kwa nani? Kwa Yohana. Lakini ambacho Mungu alianza kuitengeneza ndani ya Yohana ni hiyo nguvu za rohoni. Ili anasema akaongezeka nguvu za rohoni mpaka Mungu alipojiridhisha sasa huyu kijana mali haimuendeshi tena, akamtoa nyikani. Kwa hiyo nguvu itakusaidia usitawaliwe na huyo bwana anaitwa nani? Lakini pia hii nguvu itakuja kwako kama nguvu ya kimwili kabisa. Physical strength. Baba amesema physical strength, nguvu ya kimwili. Kwa sababu waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na nini? Afya. Maana yake afya ni mwili. Huwezi mafanikio ambayo afya yako, yani Mungu anakufanikisha kiuchumi, alafu hela unatumia kutibu afya. Jana alituambia mtumishi wa Mungu Brother Raphael Banzi akasema kwamba utoshelevu wetu unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Na Mungu ndo atakayefanya fedha unayoipata, yani upate fedha huku ukiwa na afya, huku ukiwa una stress, una amani, una kila kitu yani. Maana nyingine kwamba hii nguvu itakuja ni ya kimwili. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 4, anasema mkono, anasema Mithali 10 mstari wa 4. Mithali 10 mstari wa 4 haraka haraka. Mithali 10 mstari wa 4 anasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa nini? Hata kama Mungu ameweka hii baraka juu yako, ameweka zile zote juu yako, lakini mkono wako haujaimarishwa, utakuwa nini? Maskini. Bali atendaye, anasema bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Moja ya kitu siku moja nisikia baba anafundisha hapa, aliongea Nehemia sura ya 4 mstari wa 6. Nehemia sura ya 4 mstari wa 6. Nehemia sura ya 4 ule mstari wa 6. Biblia inasema wale watu walifanya kazi kwa sababu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Huu moyo wa kufanya kazi, mvua itakuwa inanyesha, maskini watapata sababu, wewe hautapata sababu, utaingia kazini. Hivyo hivyo mvua inanyesha. Huu moyo wa kazi, simba maskini angalia anaona simba amesimama kwenye njia ya kwenda kazini, lakini yeye ataamka, atamkabili simba. Kwa nini? Kwa sababu moyo wa kufanya kazi. Anasema basi tukaujenga ukuta nao anasema nao wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu kimo chake. Yaani ni kazi kubwa sana ilifanyika kwa wakati mfupi. Kwa nini kwa wakati mfupi? Anasema maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Hii nguvu kutoka kwa Mungu, hii ule uweza utakuja juu yako, lakini hii nguvu ni ndani yako kwa ajili yako, ikusaidie ujilinde kwenye huo utajiri ukiupata usije ukapotea ukawa kama mwana mpotevu. Itakupa mkono wa bidii wa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, twende haraka haraka, twende haraka haraka. Jambo la mwisho ni utajiri sasa. Mungu anaona akupe utajiri kama utajiri sasa. Yaani vyote vile vimeshindwa kusaidia, akupe utajiri kama utajiri. Umeshindikana. Isaya sura ya 60 mstari wa 11. Sasa hapa Mungu sasa ni wale marasta wote wanaolialia sasa. Wanaolialia sasa. Ujue vita ikitokea wahanga wakubwa sana ni watoto. Na hata kwenye ulimwengu wa roho, ikipita janga ambalo linapiga uchumi wa watu, wahanga wakubwa sana ni wale watoto wa kiroho. Ambao yani ndani ameokoka, anaweza kama ameokoka na muda mrefu lakini ni mtoto. Utoto kwetu ni kutokujua. Nilikwambia tumezaliwa kwa wokovu, na baada ya kuzaliwa tunakuwa kwa kufanyeje? Kwa kujua. Maana usipojua vitu vingi, wewe utabebwa bebwa na kila upepo. Na nilikuwa nakwambia sasa hapa hawa sasa ambao Mungu anawapa utajiri, sasa tuseme sasa hata wewe pia Mungu anakupa utajiri. Wewe ambao unajua Mungu anakupa utajiri. Kitabu cha Isaya 60 mstari wa 11 inasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea nini? Wapate kukuletea nini? Wa nini? Utajiri wa nini? Mungu akikupa utajiri, jambo la kwanza anakupa utajiri wa mataifa. Moja ya kitu kilinisumbua sana ni wazo alilopata mwana mpotevu akiwa amepotea. Akuwaza kaka yangu anakula na kushiba. Akuwaza hivyo. Aliwaza ni watumishi wangapi wapo kule kwa baba yangu wanakula na kusaza. Nikuonyesha watumishi walioko baba yako, ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, wanakula na kusaza. Nikuonyeshe watumishi, niweke Zaburi 104, Zaburi 104 mstari wa 21. Watumishi wapo wengi wanaomsubiria baba yako. Mwana mpotevu hakuangalia kaka yake. Alianza kuangalia anasema wanasiba unguruma akitaka mawindo ili kutafuta chakula chao kwa nani? Sio porini. Wanajua chakula kipo porini, Lakini ili ukipate, lazima ukipate kwanza kwa nani? Kwa Bwana. Maana ndiye anayekupa nguvu za kupata nini? Chakula.
Wanaponguruma sio kwa ajili ya ukimbizaji, ni kwa ajili ya kumpa utukufu ili awakamate wale.
Mungu. Kwa hiyo ukiona hapa wana simba wanamaanisha wanyama wote wa porini. Wote hawa wanalishwa na baba yako. Maana yake baba yako sio maskini. Analisha wanyama wote wa porini. Lakini pia twende mstari wa 27 na 28. Wa 27 na 28. Wa 27 na 28. Hawa ni watumishi tu ambao wanakula kwa baba yako. Yaani wanafaidi utajiri wa baba yako ambao wewe ndio unatakiwa uwe nao. Kwa sababu Mungu anasema mwana akiwa mtoto, anasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa nini? Wa yote. Na kwa sababu hiyo mali zake zinawekwa chini ya usimamizi. Huo usimamizi hawasimamii tu hivi hivi, kwa sababu mtu yote unayemweka asimamie kitu utamlipa. Ndege wanakusaidia kusimamia mali ya baba yako huku wanakula. Wanyama wa porini wanakusaidia kusimamia mali ya baba yako huku wanafanyeje? Wanakula. Ujinga unazidi kuendelea. Ndio baba.
Kuna maeneo ambayo sasa hivi yana vijiji au yana miji, ila miaka kadhaa nyuma yalikuwa yana wanyama wakali. Au wanyama wakali walikuwa wanalinda ardhi mpaka watu wenye uthubutu watakapokuja kuwatoa ili wajenge nyumba. Umeelewa mantiki ya ndege wanakutunzia wanyama? Sasa wanyama wakali wanaweza ikawa ni changamoto na upinzani mwingi ambao watu unawakatisha tamaa waache. Hivyo vyote vipo kwa ajili ya kutunzia wale watakao thubutu na kukomaa, ndo wamiliki. Alafu wale waoga wote waishie barabarani, nguvu zao ni chache. Watata tu ndo tuvuke na kuimiliki ile nchi. Mungu akuongezee nguvu. Mungu akuongezee ujeuri. Mungu akuongezee roho ya kutokubali hapana kama jibu. Roho ya imani iinuke ndani yako. Uanze kuyaendea mambo, unasema nisipopata bora nifie kwenye mchakato kuliko kuondoka na aibu ya kushindwa.
Asante baba. Kwa hiyo utajiri anasema na hao wote wanamngoja nani? Mungu, ili awape nini? Chakula chao. Na sio tu chakula chao, wana mentality ya muda kwa wakati wake. Twende mstari unaofuata. Anasema wewe huwapa, maana yake Mungu anawapa, wao wanakiokota. Ukiona ndege anaokota mchele, hajaokota kwa sababu kinaokotwa. Mungu ametoa. Mungu ndo anayetoa maokoto, watu wa Mungu. Aya, anasema wewe waukunjua mkono wako, wao wanashiba nini? Mema. Aya, twende sasa mambo yanayochochea, jambo la mwisho, mambo yanayochochea hii neema sasa, au yatakayofanya utoe ile deposit ambayo Mungu ameiweka ndani yako ya kila kitu. Jambo la kwanza ambalo linachochea hiyo neema ya Mungu, kwa sababu hii neema tayari iko ndani yako. Niwekee Pastor Sam Mithali, no, Yohana sura ya 3 mstari wa 30. Yohana sura ya 3 mstari wa 30. Jambo la kwanza, andika kujua. Kujua. Kuijua hiyo neema. Andika tu kuijua au kujua. Weka tu kujua. Yohana sura ya 3 mstari wa twende mstari wa 34, sorry. Mstari wa 34. Mstari wa 34. Anasema kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya nani? Ya Mungu. Maana kwa kuwa neema iliyotolewa na Mungu huwa inaleta kile ambacho Mungu anasema kwa sababu Mungu hamtoi roho wake kwa kipimo. Sasa toa roho, weka neema. Kwa sababu Mungu hatoi neema yake kwa nini? Neema tayari tushaambiwa vile vitu vyote vimekuwa deposited ndani yako vyote. Ila sasa una uwezo wa kutoa kulingana na jinsi unavyojua. Yaani neema hii itafanya kazi kwa mpaka wa akili yako na ufahamu wako. Wamemwekea mpaka mtakatifu wa Israeli, japo yeye hana mpaka, ila watu wamemwekea mpaka kupitia unajua nini kuhusu hiyo neema. Kwa mfano kama leo ulivyojua hivi, Mungu atakufanikisha bila kipimo katika jina la Yesu. Aya, nimekwambia jambo la kwanza, kujua, lazima uijue kwanza hii neema kwamba ipo. Lazima ujue kwamba ipo. Lakini pia jambo la pili, lazima ujue kwamba ni ya kwako na ni kwa ajili yako. Imeletwa ni ya kwako na ni kwa ajili yako. Alafu jambo la tatu, lazima ujue inafanyeje kazi. Sasa hapa vitu vyote hivi nimeshavielezea kule nyuma. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa pili. Biblia ya Kiingereza inasema grace and peace be multiplied unto you through the knowledge of God and of Jesus Christ our Lord. Hatujaitwa kuijua neema, Ila tumeitwa kumjua mwenye neema. Yesu alituletea neema, ila sisi hatujaitwa kujua alichotuletea, tumeitwa kumjua yeye. Kwa sababu hata uzima wa milele haupatikani kwa kujua kilicholetwa. Yaani haupatikani kwa kujua kuhusu uzima wa milele, unapatikana kwa kumjua. Yohana 17 mstari wa 3 anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliofanyeje, uliyemtuma. Sasa ndivyo hata neema inavyoongezeka kwenye maisha ya mtu, inaongezeka kwa kumjua mwenye neema na kumjua na kujua kibebeo alichokutumia kuleta neema duniani ambacho ni Yesu Kristo. Ukijua hivi tayari umeshafanikiwa. Kwa hiyo neema, kujua faida za kujua, jambo la kwanza, kujua kutakuwezesha kupokea, kutakuwezesha ili uweze kupokea, kutakuwezesha ili uweze kupokea. Lakini jambo la pili, kujua kutakuwezesha uweze katika kuitumia. Unaitumiaje hiyo baraka? Unaitumiaje? Kujua kutakuwezesha katika kuipokea, kuitumia, lakini pia kujua kutakuwezesha katika kuitunza. Kuitunza. Lakini pia kujua kutakufanya ubobee kwenye hiyo neema, ubobee. Yaani wewe kama Ibrahimu umebarikiwa na umefanywa kuwa baraka. Sasa namna yetu ya kufanywa kwenye ufalme wa Mungu ni kwa kujua. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24. Anasema Mungu anasema, anawaangalia wale watu. Anasema Bwana akamfukuza huyo mtu. Rudi mstari wa 23, sorry. Twende tena juu yake. Yes, mstari wa 22. Anasema Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Amekuwa kama nani? Amekuwa kama nani? We, toa hii mmoja wetu, weka kama Mungu. Amekuwa kama Mungu kwa sababu ya nini? Kwa kufanyeje? Kwa hisia kwanza hapo. Kwa kufanyeje? Kwa kufanyeje? Unakuwa kama Mungu kwa kujua. Sio kwa mwili. Kwa mwili huwezi kuwa kama Mungu, kwa sababu mwili wenyewe una limitation nyingi. Ila kwa kujua, alafu ukaanza kuoperate kwa huo ufahamu. Ndio maana Mungu anasema akili zake zipo juu, mawazo yake pia nayo yapo juu, njia zake pia na zenyewe zipo juu. Zinahitaji namna ya kupanda ufike huko akili za Mungu na mawazo ya Mungu yalipo. Hiyo ngazi inaitwa maarifa. Kwa kujua. Haya, andiko lingine Ayubu anasema, Ayubu 29 mstari wa 3, mstari wa 4 anasema katika siku hizo za ujana wake ambapo alikuwa amefanikiwa na nini? Siri za Mungu zilikuwa nyumbani kwake. Yaani siri, kuna mtu ambaye nyumbani kwake ukienda, kuna mwingine ukienda unakuta Biblia ambayo imefunikwa na anaita Biblia, ila kuna mwingine ukienda nyumbani kwake ile sio Biblia, ni siri za Mungu zimewekwa pale nyumbani kwake yote. Yaani yeye kwake ni kama dictionary, akitaka kujua ili jambo au ni kama manual, akitaka kujua sasa hii gari ninayo tayari, hapa nataka nishike brake. Brake ni wapi? Anapitia pitia Mathayo 7:7. Ombeni nanyi mtapewa. Ah, okay. Ombeni nanyi mtapewa. Ameapply. Ayubu anasema, twende, anasema kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa. Na hizo siku za kukomaa anatuelezea kabisa hapo siri ya Mungu ilipokuwa nini? Hemani mwake. Maana siri za Mungu ndio zinafanya mtu akomae. Ndio maana nimekwambia kujua kuna kufanya ubobee. Unamachua kwenye eneo la utajiri kadri unavyozidi kujua. Halo, twende mstari unaofuata. Uone kabisa ni wakati gani ambao Ayubu anasema alikuwa na siri za Mungu. Anasema wakati ambapo Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja nami, nao watoto wangu walipokuwa, maana ni wakati ule kabla hajapoteza vitu. Kilichomfanya awe na vitu ni siri za Mungu kwanza. Ni kujua. Anasema Ayubu, mjue sana Mungu. Ukijua sana kuna vitu huombi tena, kwa sababu the more you know, the more you become. Kadri unavyozidi kujua ndivyo unavyozidi kuwa. Yeah, unakuwa unachojua. Hiyo ni nzuri sana. Andika, unakuwa unachojua. Unakuwa unachojua. You become what you know. Aya, kujua pia kutakuongezea nuru ndani yako, uone vile ambapo Mungu ameviweka ndani yako. Daudi anasema hivi, neno lako ni taa. Maana yake the more you read the word, neno litakumulikia ndani. Ndio maana tunaambia hata mtu mwingine anataka kujua kusudi, usome neno. Kwa nini? Sio mwingine usikute kama ilivyoandikwa kwa Yesu kwamba Roho wa Bwana juu yangu, lakini the more you read the word, ndivyo jinsi neno la Mungu linafanyika nuru ndani yako, litakufunulia kile ambacho Mungu alikiweka ndani yako siku alipokuwa anakuwaza kule mbinguni. Neno ni taa. Haya, twende jambo la pili litakalofanya ongezeke katika neema ni unyenyekevu. Unyenyekevu. Unyenyekevu utakusaidia kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, unyenyekevu utakusaidia upate neema, lakini pia unyenyekevu ni tabia, itakusaidia utunze neema. Kwa sababu unyenyekevu ukikusaidia kupata neema, Alafu kiburi kikaja, kiburi kitakusaidia kuondoa neema. Kwa hiyo kwa nini unahitaji unyenyekevu? Kwa sababu unyenyekevu utakusaidia kupokea na kutunza. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5 anasema Mungu huwapa wanyenyekevu neema. Huwapa. Sio waombaji, huwapa wanyenyekevu. Haya, haraka haraka, jambo lingine la tatu. Utoaji pia unamfanya mtu atembee katika hii neema. Utoaji. Kumbuka hata Mungu alivyotaka hii neema itufikie, alimtoa mwanae. Alimtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwamini asifanyie asipotee. Maana yake Mungu alikuwa alivyomtoa Yesu, Mungu kwenye wazo lake, Mungu alikuwa anatoa neema. Sasa utoaji unakufanyaje upate neema? Jambo la kwanza, utoaji, unapotoa kwa Mungu, kama Mungu anasema ukimpokea nabii umepokea thawabu ya nani? Ya nabii. Na kumpokea, niwekee Mathayo 10:41. Kumpokea nabii anapokuongelea, Mathayo 10:41, Mathayo 10:41. Anasema mkimpokea nabii unapata thawabu ya nabii. Alafu pia anasema ampokee nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nini? Ya nabii. Sasa twende mstari unaofuata uone unampokeaje nabii sasa. Anasema na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo, maana yake unampokea nabii kwa kumhudumia. Unavomtumikia Mungu na kujitoa kwa Mungu, ndivyo neema inavyozidi kuongezwa kwenye maisha yako. Kwa sababu hata Paulo alikuwa anajua siri. Anafanya kazi kupita wote, na kwa sababu hiyo neema alikuwa nayo kupita wote. Nimekwambia unyenyekevu sasa. Utoaji, yes, utoaji unapotoa unapata neema. Pia ukitaka neema kwa mtumishi wote wa Mungu, mbali na vyovyote vile, jitoe kwake kwanza. Elisha alijitoa kwa kunawisha mkono. Siku moja tukiwa Dodoma na Pastor Jordan, tukiwa njiani tukawa tunaongea, tukawa tunashirikishana na pastor tunaongea, akasema utumishi wetu kwa baba kwanza sio kushika mic na kuhubiri, ni kunawisha mikono kwanza. Lakini wakati tunanawisha mikono, tunaendelea kumwangalia anachokiongea kwenye mdomo. Tunaendelea kuangalia anaonaje, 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 anapataje unabii, anapataje unabii. Ah, okay, anaponyaje watu. Mimi kwa niko sehemu yote baba akiwepo, sijaenda kwa sababu jambo la kwanza ni kumnawisha mikono. Lakini wakati kumnawisha mikono ndio njia rahisi itakayokusogeza karibu na huyo mtu. Mpaka hakuna mikono unawisha, au kwa imani unawisha kwa imani. Hakuna mikono unaweza kunawisha kwa imani. Kunawisha mikono ndio njia itakayokuvuta karibu na huyo mtu. Na mikono ya mtu ikinawa vizuri katakata, hata akikuwekea mkono wewe unategemea nini kinatokea. Sema maajabu yasiyohesabika. Sema maajabu yasiyohesabika. Aya, utoaji. Ayubu naye pia anatuonyesha hii siri. Ayubu 29 mstari wa 13 mpaka 16, andika tu hivyo. Alafu ile media niwekee tu, alafu mimi nitasoma mwenyewe haraka. Ayubu 13, Ayubu 29 mstari wa 13 mpaka 16. Ayubu anatuonyesha hii neema ilikuwa inaongezwaje kwenye maisha yake. Ayubu 29 mstari anasema baraka yake ilikuwa karibu na baraka yake ilikuwa karibu na kupotea, ilimjilia na kufanya. Haya, twende mstari unaofuata. Twende rudi juu mstari wa 12, sorry. Mstari wa 12. Anasema nalimuokoa, anasema kwa sababu nalimuokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Maana alikuwa anatoa. Alivyokuwa anazidi kutoa, Ayubu anatupeleka mstari wa 13 sasa. Anasema baraka sasa yao watu waliokuwa karibu na kupotea kwa sababu ya shida ilifanyeje? Ilimjia. Maana yake unavyowasaidia hata wale watu, baraka ambazo Mungu alikuwa ameweka kwenye maisha yao zinakujia. Baadaye Ayubu anasema nimekuwa
Point iko hapa. Wewe yule unayesema ni maskini ni muhitaji, kiukweli mbinguni sio maskini wala muhitaji, ni mjinga, ila ugavi wake upo kabisa. Nisikilize mimi, yule unayemwita maskini, ukweli maskini sio jina la mtu. Maskini ni hali ya kichwa chake. Maskini ni hali ya ufahamu wake. Maskini ni mtazamo wake ndio umemfanya hivyo. Ila mbinguni ana sura na mfano wa Mungu. Ndani yake kuna vitu vya kuzaliwa alivyotumwa aje avizae, zaeni mkaongezeke mkaijaze. Lakini pia mbinguni kuna mgao wake wa chakula wa kila siku. Give us our daily bread. Yeye hajui pa kukingia mkate, wewe unamkingia. Kwa hiyo wale wajinga wanaofikiri kwamba ukisaidia watu wanakunyonya, wewe hautalala vizuri, mtakula chini ya kiwango kwa sababu unakaa
kiwanja na kupata sijui nguo umepata na ukafue. Anzia kwenye prayer. Yesu anaanzia huduma wapi? Kwenye prayer. Siku 40 yuko kwenye prayer. Na alipotoka hapo alichorudi nacho ni nguvu ambayo inafanya ile neema alionayo ionekane. Neema, kila mtu uliye hapa uliitwa, una wito wako na huo wito una neema. Ila kitachofanya hiyo neema ifanye kazi Ni hiyo kurudi kupiga simu makao makuu ya mbinguni, kuambia alo mbinguni. Sasa usiimbe kama Bwana asifiwe sana. Naomba kwa kusema hivyo simame juu. Nimshukuru Bwana Yesu. Hebu mshukuru.
Shukuru Bwana Yesu kwa maneno yako. Mshukuru Mungu kutoka ndani. Hizi ndo zile zinaitwa hazina za sirini zilizostirika, hazina za gizani. Ndo haya. Wewe ni shahidi, haya mambo hayapo kila mahali. Haya mambo Upentekoste umeyakosa kwa miaka mingi. Haya mambo makanisa yanayoitwa ya kiroho hayafundishwi. Sio kwamba yapo kwenye Biblia. Mungu aliyaficha kwa ajili yetu. Alitutunzia sisi mambo yaliyo bora kuliko watu wa miaka 80. Nia yake ni njema, kwa sababu sisi tunahitajika kuwa na matokeo ya ajabu kuliko warokole wa kwanza. Kwa sababu wajibu wetu ni mkubwa, tunapaswa kuzaa uamsho. Tunapaswa kuzaa makanisa ya maraki ya watu, makanisa ya maelfu ya watu. Aina hii ya maarifa inatuandaa kiuchumi. Aina hii ya ufahamu inatuandaa kwa ajili ya huo mtembeo wa ajabu wa Mungu. Hebu mshukuru Bwana kwa kumwagia siri. Mwambie Bwana nakushukuru kwa sababu umenijalia kujua siri za ufalme wako. Kwa wengine haya mambo ni mageni, ila mimi umeniamini nijue. Nina wajibu mkubwa zaidi. Nina wajibu mkubwa zaidi. I will not fail you, Holy Spirit. Sitakuangusha Roho wa Mungu. Nipe neema. Mwambie Roho wa Mungu, weka commitment kwenye maombi. Mwambie Roho wa Mungu, sikuangushi, sirudi kuwa maskini mimi. Wala sichekei umaskini, wala sivumiliani na umaskini, wala siuchukulii kawaida. Kama nisivyoweza kukaa na kinyesi mahali pamoja, ndivyo nisivyoweza kukaa na umaskini. Wala kwenye akili yangu hautapita. Hata kwenye maneno ninayoongea sitakubali umaskini uwe msamiati. Nimejua neema ya Bwana wangu Yesu. Neema itajirishayo nimeielewa. Nimeijua. Maandiko yanasema maana ninyi mmeijua. Je, wewe umeijua? Je, wewe umeijua? Je, wewe umeijua? Mimi nimeijua. Mimi nimeijua na mambo yake yote. Nimeijua kwa upana wake. Je, wewe mwenzangu umeijua? Ukishaijua tayari inaanza kufanya kazi. Inaanza kugeuza hali yako ya kiakili. Inaanza kugeuza hali yako ya moyo. Inaanza kugeuza utendaji wako. Inaanza kugeuza unavyoamini. Inaanza kukupa akili za kuamini mambo mazuri na mema. Hii neema ikija, kwa sababu ni roho, iambie hii roho, nimekubali. Kama ambavyo watu wanaruhusu mikataba na majina mashetani, nimekubali mkataba na wewe roho wa neema, nataka unitajirishe. Nimekubali wewe roho wa Mungu utajirishaye, roho ya neema igeuzayo watu. Nimekubaliana na wewe kama mtu anavyofuga majini kwa hiari yake, na mimi nimeamua ukae kwangu, sitakuangusha. Nishike, nitakushika. Nikamate, nitakukamata. Ning'ang'anie, sitakuachia. Mimi nikijaribu kushika ninaweza nikakuachia, ila roho ya neema nishike. Mikono yako ina nguvu kuliko ya kwangu. Karamasakatakabala lashkataria bala rekekata rababashe katatia lamai egata taparo kototarias elakato shakakatapalada egadama la hataria kazuze tahande, katika jina la Yesu aliye hai.